Anamtoa Musa, anamtoa Ibrahim kutoka kwa wazazi wake kwenye Mwanzo sura ile ya 12 kama mnakumbuka vizuri, anamwambia toka wewe nyumbani kwa ndugu zako, kwa wazazi wako, alafu nitakuonesha wapi pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim yeye alijua tu kutoka, lakini hakujenga ile picha ya anatoka ili iweje. Mungu alimwambia tu toka, na hakumaanisha kwamba atoke physically, atoke kwenye ulimwengu wa mwili. Hakumaanisha hiyo. Mungu alimwambia tu atoke, toka wewe, toka wewe. Yaani manake nini? Tafsiri yake toka, acha kuwategemea wazazi wako, acha kuwategemea ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni concept mpya ambayo nawapeni, si ndivyo? Acha kuwategemea, toka wewe. Nakumbuka niliwapeni andiko pale kwenye Isaya, kama nakumbuka vizuri, anasema ole wa yule amfanyaye mwanadamu kuwa Mungu wake, sio au kinga yake. Amelaaniwa mtu yule amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, anasema wala moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo anasema toka wewe. Kanuni ya kwanza ya kufanikiwa ni ule uwezo wa kumtegemea Mungu, lakini sio mwanadamu au sio mazingira. Japo nature au mazingira yana uwezo mkubwa wa kukuamulia wewe kesho yako uweje. Praise God. Kwa hiyo Mungu anahitaji sisi tutoke kwenye ujenzi wa picha. Damas, Mungu anahitaji sisi tutoke kwenye ujenzi wa nini? Wa picha. Picha yako inakuamulia wewe kesho uitwe mfalme, kesho uitwe malkia, kesho uitwe mtawala. Picha unayojenga leo. Kwa hiyo Mungu akamwambia atoke kabisa pale. Lakini kitabu cha Mwanzo sura 13 ambayo nimesema tutaanza hapo, Mwanzo sura 13 ule mstari wa 14 na 15, tutaangalia pale jinsi Mungu sasa anavyoweza kusema na huyu Ibrahim aliyemwambia atoke nyumbani kwa wazazi wake, atoke nyumbani kwa ndugu zake, yaani aache kutegemea wazazi, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka ile sura ile ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema mimi ni Mungu mwenye wivu nipatilizaye wana maovu ya baba zao kizazi cha ngapi? Cha tatu, cha nne na cha wanichukizao. Sio anasema hivi jamani? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 kitabu cha Mwanzo 13:14, za Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu. Ndio point yangu kubwa hapa. Alipokwisha kutengana na nani? Na Lutu. Tukasema Lutu ni pazia, yani ni tegemeo fulani, yani unaishi lakini unalo tegemeo. Unajua unaweza kaa ukasema baba atanipa mtaji, si ndivyo? Unaweza kaa hivi, mume wangu atanipa mtaji, yani mke atanipa mtaji, atanisaidia. Lakini Mungu alitaka kwanza jamaa atoke kwenye pazia. Tafsiri ya Lutu ni pazia. Yaani Mungu alimtaka Ibrahim atoke kwenye pazia fulani ambalo hilo litamsaidia kule mbele kuona. Lakini ukisoma vizuri pale andiko, kama umefungua vizuri, limesema alipotengana tu na Lutu pamoja naye mpaka kusini, sio? Akasema naye, oh, sorry, anasema alipotengana nani? Na Lutu, akamwambia inua sasa macho yako. Tafsiri sasa ya kuinua macho, makijenga picha. Shangilie Bwana Yesu. Na ananielewa tu hapo. Inua sasa macho yako. Hapa jenga picha, imagine. Amen. Imagine now. Ananielewa, na ananielewa vizuri. Inua sasa macho. Tusome hii, unajua tunaposoma Bible lazima tuangalie muktadha, amen, wa kile ambacho kimeandikwa. Lakini tunapokuja kwenye tafsiri za kinabii zina maana kubwa sana. Anasema baada ya kutengana nani? Na Lutu. Kwa tafsiri ya kinabii Ibrahim alikuwa ni mtu wa tegemezi tangia mwanzo, akiwategemea wazazi wake, akiishi nyuma ya wazazi wake mzee Tera na kadhalika. Everything alikuwa akitegemea kwa baba na mama. Kwa kumaanisha hilo au kuthibitisha hilo, tunaona Ibrahim hata alipooa hakujenga nyumba yake kabisa. Ibrahim alikuwa anakaa kwa nani? Alikuwa anakaa kwa baba na mama kwenye nyumba hiyo hiyo pamoja na familia. Lakini hapa anamwambia baada ya kutengana na Lutu, Ibrahim anaambiwa na Mungu, inua sasa macho yako, inua macho yako, jenga picha ya kile ambacho nataka mimi niwekeze ndani yako. Lakini kumbuka Mungu, tutakwenda kusoma pale, tutaangalia vizuri. Mungu yeye hakumlazimisha Ibrahim afanye nini? Ainue macho.
Akamwambia tu inua macho yako. Kwenye amri ya kumtoa Ibrahim kutoka kwenye wazazi wake palitumika msisitizo mkubwa au nguvu kubwa ili aweze kutoka. Lakini kwenye ulimwengu wa mafanikio Mungu hamlazimishi mtu yoyote kufanikiwa au kutokufanikiwa. Ananielewa? Seme tu amen. Yaani hiyo kufanikiwa au kutokufanikiwa, Mungu yeye si dikteta. Yaani ukitaka kubaki kwenye kajumba kale, Mungu hana shida. Ukitaka kubaki kwenye nyumba kupanga, kanyumba uliojenga, Mungu hana shida. Yeye tu anakuambia sasa ni hivi, inua, acha kumtegemea fulani, acha iki hapa. Anamwambia inua macho yako. Haleluya. Anasema inua macho yako. Alafu anasema ukatazame kutoka hapo ulipo, kutoka hapo picha. Unaona watu inajengwa, haijengwi mbali. Unajua wengi huwa tunajenga picha ambazo si za kwetu, baada ya kuona gari nzuri mtu anaendesha, ete kufika kwenye nyumba ya mtu nzuri. Lakini Mungu amesemaje? Inua macho yako, sio? Alafu anasemaje? Someni pale. Inua macho yako alafu ukatazame kutoka hapo ulipo. Ndio point yangu. Hajasema ukatazame kule. Usitazame ile jumba la mtu, usiangalie kampuni ya mtu. Anasema angalia hapo ulipo kwanza. Maana nini? Mungu anasema sasa na soro na nafsi yako. Unarudi kwenye Mwanzo ule mlango wa pili mstari wa 7. Mungu anatengeneza mtu na mtu anakuwa nafsi iliyo hai. Kwa anasema inua macho yako uangalie kutoka hapo ulipo. Yaani ujikague hapo ulipo. Je, unafaa kufanikiwa? Je, unafaa kuitwa mfalme? Unafaa kuitwa mama watoto? Unafaa kuitwa baba? Unafaa kuanzia hapo ulipo. Na ndipo sasa Mungu anachotaka yeye. Mungu hataki wewe ufike mahali. Ndio maana Mungu anachukizwa na mtu mwenye wivu. Unajua eh? Mungu anachukizwa kwa sababu gani? Mtu mwenye wivu ni mvivu aliyokosa kanuni ya kujichunguza yeye alivyo. Praise God. Tumeona pale kwenye Mithali 23 eh? No, sorry. Mithali 4 ngapi anaposema mtu aonavyo nafsini mwake. Ndio hiyo hiyo 20 ngapi? 23:7, 23:7. Mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Praise God. Ndivyo alivyo. Kwa hiyo hapo Mungu anataka sasa, anamshibisha imani Ibrahim aone kupitia pale alipo kwanza. Alafu anasema upande wa kaskazini, inua macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini, si ndivyo? Alafu anasema na upande wa wapi? Wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Mstari wa 15, maana nchi hii yote uionayo, nchi hii yote, tumesema ujenzi wa picture unaamua future, unaamua kesho yako, kesho uwe nani, hatima yako iweje. Na nikasema matokeo, hali ulionayo wewe ni matokeo ya picha ndogo sana ulifanikiwa kuijenga. Haijalishi una miaka si mingapi, hiyo ni miaka 30, hii ni miaka 40, hii ni miaka 50, lakini hicho ulichofanikiwa kukiona kule ndio unachokiishi leo. Anza kuona mambo makubwa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Unaona kuna maeneo kama tumechelewa ete, lakini sio kama tumechelewa. Tunapoweza kuamua sasa kubadilisha vitu vinaweza vikabadilika. Anasema sasa inua macho yako, akasema angalia upande wa mashariki, sio sisi, upande wa mashariki, upande wa kaskazini, upande wa kusini, upande wa magharibi. Mstari wa 15 anasema hivi, maana nchi hii yote uionayo, amesema nimekupa, nitakupa, nitakupa. Amen, nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata milele. Kumbe Pastor David, unaweza kupewa nchi ya Dodoma na kizazi chako. Inategemea umeionaje wewe nchi na umeijengea picha gani, umeitafsiri kwa kiwango kipya au kipi ambacho Mungu anaweza anzisha kwenye maisha yako na kila jambo likawa jambo la muhimu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza ananielewa sasa, ndivyo? Ni muhimu kutambua mafanikio yetu yako hapo. Hakuna njia nyingine ambayo inaweza kukupa wewe matokeo yaliyo bora pasipo kujenga picha ya kile ambacho unakiendea. Nikasema Your imagination is very elastic. Ujenzi wako wa picha huwa hauzuiwi na mtu yoyote, bali ujenzi wako wa picha unategemea na mazingira uliokuwa nao. It must be elastic kwa sababu haipaswi kuzuiwa na mtu, haipaswi kupingwa na mtu. Ndio maana tukasema ili uweze kujenga picha ya mafanikio kuanzia mwanzo, namba moja tukasema mtu anapaswa kuokoka. Mnakumbuka redemption? Huyu mtu anapaswa kuokoka. Na kwa nini anapaswa kuokoka? Ni kwa sababu anapookoka anafanyika mtu asiyoweza kuzuilika na ukomo wa aina yoyote. Tukasema baadaye huyu mtu anahitaji kubadilishwa, kugeuka, kama mnakumbuka, sio? Yaani ukishaokoka, hatua ya pili muhimu sana kugeuka. Kugeuka kuacha uovu, kugeuka kuacha failure, kugeuka kuacha umaskini. Unapaswa kuacha kabisa. Tuliangalia hatua ya mwisho kule, tukasema hatua ya mwisho kabisa ya kuweza kufikia hizo ndoto za mafanikio yako, tukasema ni kujifunza. Mnakumbuka vizuri? Kujifunza, kuhitaji kujifunza. Yoshua 1:8 Biblia inasema kwamba kitabu hiki cha Torati kisifanye nini? Kisiondoke kinywani mwako, kitafakari, kiseme usiku na mchana unapotembea, kiwe kama chakula ndani yako. Kwa hiyo ni muhimu kutambua kwenye maisha yako ujenzi wa picha wenyewe haupaswi kuzuiwa na mtu yoyote, lakini inategemea sana na namna unavyojiweka. Umejiweka kwenye ulimwengu gani? Kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza ule mstari wa 3 na wa 4, Yoshua 1 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba hapo ulipokanyaga, popote kwenye ardhi uliyokanyaga, mimi nimekupa wewe na uzao wako. Kwa hiyo picha unapoijenga, lazima uijenge hii picha ukiwa na matarajio makubwa ya kumiliki na kutawala. Mungu akupe in Jesus name. Mungu akupe katika jina la Yesu. Maisha yangu mimi leo ni matokeo ya kile ambacho nilichokiona. Hakuna mafanikio yanayokuja kama ajali. Kama unaweza andika haraka haraka, hamna mafanikio yanayokuja kama ajali. Kila mafanikio ni mafanikio yaliyoandaliwa. Yaani mafanikio ya mtu yametolewa jasho, yameandaliwa. Somebody say amen. Kuna mtu anaweza sema amen ya nguvu jamani? Hapo ulipokanyaga, hapo mahali pale ulipokanyaga, ulipojenga, Mungu amekupa, si wachawi, si mashetani. Yaani kile kiwango cha kusema hapo ndipo nimepewa, unaanza kuona wajukuu, vitukuu vitamiliki na kutawala eneo hili ambalo nilionalo. Je, baadaye wanaweza kubadilisha nyumba hizo ndogo wakajenga gorofa? Maana Dodoma ya leo sio Dodoma ya miaka 80 inayokuja kama Yesu hajaja. Ni Dodoma ambayo kipekee vitukuu watasema alikuwepo bibi na babu wenye akili mahali hapo. Sasa kile kitabu cha Yeremia sura ya 35 ule mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema palikuwa na watoto wa nani? Watoto wa Rekabi. Wao walifika mahali walitambua wao ni wakina nani. Waliishi kwenye maisha nyuma ya kile ambacho waliambiwa na wazazi wao. Mungu akupe wewe katika jina la Yesu. Ananielewa vizuri asema amen. Picha unapoijenga, haijalishi iwe ni mbaya, ni picha mbovu au picha njema ya mafanikio. Yaani hivi, Biblia inasema, mmesoma ile andiko Yesu aliposema mimi nimesema hivi, mtu asizini. Mnakumbuka? Lakini mtu wa kumwangalia mwanamke tu kwa kumtamani. Wangapi wamesoma ile andiko hilo? Wangapi wamesoma ile andiko? Amesema amekwisha kuzini naye. Yaani ulimwengu uko hapo. Ulimwengu wa mafanikio uko hapo. Na ulimwengu wa failure uko hapo, upo kwenye picture. Mwambie jirani yako upo kwenye picture. Ulimwengu wa maisha yako yote upo kwenye picha. Ndio maana unapaswa kujijua kama ni binti bado hujaolewa, achana kabisa mzaa wa kuchati au mzaa wa kuongea na mwanamume ambaye hana faida, hana tija kwenye maisha yako, kwa sababu jinsi unavyochati na mtu ndivyo unatengeneza picha ya kufeli, picha ya kuanguka, picha hivyo, yaani hivyo hivyo unaposema shalom shalom, nakupenda nakupenda, una create picture ya kuanguka. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Kijana ndio hivyo hivyo. Anasema Yesu anasema hivi, mimi nimesema kukumwangalia tu mtu umekuja fanya nini? Umekwisha kuzinaa. Umewahi kusoma andiko moja linaitwa kitabu kile cha Mwanzo sura ya 11 ule mstari wa 6. Biblia inasema kuna watu ambao walifika mahali wakakaa, wakajiorganize, wakatulia, wakaseti mipango yao, wakasema hebu tujenge mnara. Mnakumbuka? Tujenge mnara alafu tumfikie nani?
Umesikia? Hivi unafikiri kwa picha kawaida wale hawakumwona Mungu? Hawakumwona Mungu. Lakini walikuwa na shauku, sisi tumezaliwa, nani aliyetuumba? Tunataka tumuone huyu aliyofanya nini? Wakajua Mungu anakaa wapi? Juu. Biblia inasema wakaanza kutengeneza na wakaanza kutengeneza. Yaani picha, ukishafanikiwa kuijua picha yako, kuna vitu vya msingi vitakavyokuwezesha kujenga ile picha iweze kutokea, kama ni nyumba, kama ni ndoa, kama ni biashara, kama ni kazi. Automatically ukiwaza biashara kubwa, ni lazima utahitajika tu watu waliofanikiwa, waliofanya biashara. Itabidi uende ukawaulize, si ndivyo? Walianzeje? Walifanikiwaje? Wateja wanapatikana vipi? Wewe unataka kufanyeje? Upana wa business yako. Lazima ujenge picha. Hebu Mungu akupe kwa jina la Yesu. Anaona kama anamfundisha mtu hapa. Mungu akupe katika jina la Yesu. Biblia yangu inaniambia wale watu, Mwanzo 11 mstari wa 6. Mwanzo 11 mstari wa 6 anasema wale watu, anasema hivi, wanasema wale watu, Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja. Language, the language, powerful, the powerful language, ile nguvu ya lugha. Anasema lugha yao ni moja, lakini anasemaje? Anasema watu hao ni taifa moja na lugha yao ni moja, na hayo ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Hebu Mungu anasema hawa watu, anaona hawa watu, unajua hawa nisipowachanganya hawa wananijia. Baba, mnara ulianza kujengwa, ulianza kwenda, ulianza kwenda. Anasema hawa tusipowafanyia figisu watakuja. Mungu akamwambia Yesu, akamwambia na Roho Mtakatifu, hebu tushuke tukawachanganye. Hebu tushuke tukawachanganye. Ndivyo mtu hodari aliyojenga picha ya mafanikio yake. Aliyojenga nini? Picha ya mafanikio yake. Pastor Eva amejenga picha ya familia, picha ya mafanikio yake, yeye na mume wake, yeye na watoto wake, na yeye na wajukuu yake. Ndio maana unakuta anajenga, anapambana kwenye maisha ya kutosha. Anafika mahali kama mama ananunua mashamba, ananunua viwanja, anaandikisha majina ya watoto, sio kama mume wake hayupo, anajenga picha ya kwamba iko siku ninaamini, sawa, kuna kitu kitakwenda kutokea kwa wajukuu pale, kuna jambo litafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu anaonekana kabisa huyu ana spidi ya maisha. Iwe kwako katika jina la Yesu. Mara zote mimi nachukia sana mtu kuwa na ile roho ya stagnation, roho ya kusimamishwa. Roho stagnation au stagnated ni hali ya maji ambayo yamekaa kama kwenye bwawa, hayawezi tena kusafiri, hayawezi kwenda mahali popote. Binti, ukiwa na hiyo spirit ni mbaya. Utafika mahali utapora waume za watu, utafika mahali utafanya maujinga kwa sababu una spirit ya stagnation. Unahitaji kujenga, wala usichoke. Haijalishi kuna kutana na binti moja ananiambia nimefika miaka 30, hasa mimi nimepata shida. Nikamwambia no, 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 no. Ukijenga picha kwamba umezeeka utakuwa mzee. Jenga picha kwamba wewe ni haleluya. Mhubiri 1:9 anasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Wewe unasema una miaka 30, kuna wenzako wamekaa miaka 50 wa mama, alafu kapata mume akaolewa miaka 50, miaka 40 na kitu. Swala la msingi kwenye maisha ni picha gani umeijenga. Mimi ngoja nikuulize mwanafunzi wangu mzuri wa Victory Faith wa saa ya urejesho, ni picha gani unaijenga kwenye maisha yako kufanikiwa? Je, ni picha ya kuonewa? Ni picha ya haijalishi uchumi unaweza ukatangazwa ukawa kwenye hali mbaya, mafuta yamepanda bei, kila kitu ni kigumu, lakini mtu aliyojenga picha ya mafanikio, ye uchumi haumyumbisha hata siku hii moja, kwa sababu mbele haoni hasara, mbele anaona faida tu, mbele anaona kushinda tu, mbele anaona amani tu, mbele anaona come on, kuna mavitu yako hapa. Mungu anasema watu tusipowashukia hao wataishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafilipi kitabu kile cha mlango wa 4 mstari wa 8 anasema ikiwa nini? Ikiwa haki yoyote, ikiwa staa yoyote, ikiwa anasema ikiwa sifa njema, ukiwapo wema wowote, anasema ikiwapo sifa nzuri yoyote, anasema itafakarini. Na ndio maana kufundisha habari ya mafanikio, mtu yoyote ambaye anahitaji kufanikiwa kama sehemu ya roho lazima ajenge hiyo picha. Anasema likiwa jambo jema litafakari.
Kuwa na ghorofa sio dhambi, kuwa na magorofa sio dhambi, kuwa na vitaru vya mifugo sio dhambi, kuwa na hekari za kuku sio dhambi, kuwa na hekari za nini sio dhambi, ikiwa ni jambo lenyewe ni jema, likiwa la kufurahisha, likiwa la haki. Amen. Litafakarini hilo. Unataka mshangilie Bwana Yesu hapo? Litafakarini hilo, kwa sababu ni jambo jema, ni jambo la fahari, ni jambo la heshima. Ifike mahali mwanamke unamiliki kosta 8, unamiliki nyumba 10, unamiliki magari, unamiliki familia, unamiliki. Ifike mahali tuseme hayo ni picha tu. Jenga picha iliyo njema, ndoa yako iwe na amani. Jenga picha. Yoyote ambaye huwezi kujenga picha from the very beginning, kule unaweza kushindwa. Picha kwenye ndoa imefika mahali pabaya, utashindwa. Jenga picha kama mwanamume hodari, jenga picha kama mwanamke hodari, jenga picha kama watoto wenye nguvu kwenye familia. Jenga picha. Biblia inasema jambo moja tu la msingi, kila ambacho mwanadamu anachokiwaza ndani ya nafsi yake ndivyo alivyo. Yaani hakuna jambo jingine. Sisi ni matokeo ya kile ambacho tulivyo, na hakuna mlima wowote wa kutuzuia sisi tusifanikiwe, bali ni ujinga tu ambao unaweza ukainuka ukakufanya wewe usifanikiwe. Hebu kwa mfano chuki, watu wamenikera kwenye kile kikundi, unaondoka. Ile benki wamenichukua, siku nilikaa kwenye foleni muda mrefu, sawa, nikaona mpaka nimechelewa, wamenisotesha wewe, nimeamua kuacha, kwani benki si yenyewe tu. Unaanza kuona kuna kitu kinaitwa endurance. Kwenye picha yoyote lazima ujenge uvumilivu kwenye maisha. Tutakwenda kuona kule endurance, tutakwenda kuona pale. Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu. Ili kufanikiwa kwa bidii lazima uwe mtu wa kusoma neno. Picha yoyote ya mafanikio lazima iendane na neno. Tulisoma tukaangalia Yohana, kitabu kile cha Yoshua 1:8, anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke Pastor Noah wapi? Kinywani mwako, sio? Kitafakari mchana na usiku, anasema ulalapo na uamkapo. Kitafakari. Picha ya mafanikio yako lazima iendane na neno la Mungu. Kama sio neno la Mungu, unaweza kuitwa mtu fulani, ukaitwa mafanikio yake ni ya kuua, mafanikio yake ya makafara. Lakini mtu wa Kristo, mtu wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mafanikio yake lazima yaendane na neno la Mungu. Biblia inamja kusoma pale Adonai Korintho wa pili sura ngapi niliwaambieni, Yesu yeye mwenyewe aliubeba umaskini wetu. Mnakumbuka vizuri au mmesahau? Aliubeba umaskini wetu, sio ili sisi tuweze kuwa matajiri. Akateseka kabisa, akauawa, japokuwa alikuwa tajiri, lakini akaamua kubeba umaskini wangu, upumbavu wangu, ujinga wangu, ili mimi leo niwe mwelevu nifundishe. Mimi leo niwe mwelevu, niweze kufanikiwa, niweze kushika fedha, niweze kutawala. Iwe kwako in Jesus mighty name. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Anayeandika kwa spidi ajishangilie mwenyewe. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 10, Warumi sura ya 10, pana ujenzi mpya ambao Mungu anauhitaji sana kuona pale. Kuona pale Warumi 10:12. Mungu anahitaji sana kuona ujenzi mpya unafanyika kwenye maisha yako. Anasema kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote. Hilo andiko mimi nikilisomaga hilo linanipa furaha. Hebu jishangilie kwanza. Wewe si kama linakupa furaha sifahamu, lakini mimi andiko hilo likinipaga nikilisoma linanipa furaha. Anasema maana hakuna tofauti kati ya Myunani nani na Myahudi. Hakuna tofauti kati ya Myunani na Mgiriki. Hakuna tofauti kati ya nani ya Mbena na Mhehe. Hakuna tofauti kati ya Mngoni sio na nani. Hakuna tofauti. Anasema kwa maana Mungu ni Mungu wa wote. Mungu anayempa nafasi yule kufanikiwa. Amen. The same God will enable you to flourish. The same God will enable you to be a victor. The same God will enable you to be, come on, a breakthrough. Mungu huyo huyo ndio anakufanya wewe upite kwenye mipenyo mizito. Mimi najisikia raha sana. Sijui unajisikiaje. Ni muhimu kutambua maisha yako hayajatengwa sana na uhalisia. Maisha ya mwanadamu hayajatengwa na uhalisia. Uhalisia wa mafanikio ni lazima namba moja kuishi nyuma ya yule aliyekufia pale Kalvari, sio mwingine ni Yesu Kristo. Baada ya hapo, jenga picha, rejesha vyote vilivyoibwa, vyote ambavyo vimepotezwa virejeshe. Isaya 42 ule mstari wa 18 mpaka 22 anasema, ukisoma kule mbele anasema watu wangu wamenaswa kwenye matope, Wana wamewekwa kwenye gereza, wala hakuna sauti isemayo rejesha. Isaya mlango wa 7 ule mstari wa 13 na 15 anasema mwana atakapojua kutenganisha mema na mabaya, yes, atakula mema ya nchi, atakula nini? Maziwa na asali. Iwe kwako in Jesus mighty name. Mungu akupe ufahamu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari ule wa 7 na wa 9, Biblia inasema kwamba Mungu atakupa akili. Hakuna mwingine bali ni Mungu. Hiyo akili inaelezwa kwenye ulimwengu wa light, ulimwengu wa nuru. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari ule wa 17 na wa 18 anasema macho ya mioyo yenu yamepata kutiwa nuru, ili mpate kujua ule mwito mtakatifu ambao Mungu amewaitia. Kwenye mafanikio Mungu amesema utafanikiwa. Kwenye mafanikio Mungu amesema utaishi. Yoshua mlango ule wa kwanza ule mstari wa 3 na wa 4 mlishaandika pale, anasema popote utakapokanyaga mimi nimekupa. Praise God. Popote utakapokanyaga wewe nimekupa. Chochote utakachoanzisha Mungu, mimi ni Mungu na kusababishia ufanikiwe. Chochote, iwe ni huduma, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, chochote kile utakachoanzisha wewe kitafanikiwa. Picha inaleta uhalisia wewe uwe nani. Ndio maana vijana tunapowafundisha tunawaambia acha kucheza na mahusiano, kwa sababu mahusiano ukiyachezea unajenga picha, kesho uwe baba wa aina gani, kesho uwe mama wa aina gani. Whatever now you do, amen, picture ina reflect tomorrow yako, your destiny yako, future yako itakuwa hivyo. Whatever now you are trying to do, kesho yako inakwenda kuwa determined, inakwenda kuonyesha wewe ni strong au ni weak. Bwana, mtu mmoja aseme amina nguvu. Niendelee, nishangilie basi kama naeleweka vizuri. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 17 ule mstari wa ngapi? Wa 5. Haleluya. Ule mstari wa 5 mpaka wa ngapi? Wa 7. Anasemaje? Amelaniwa mtu yule amtumainiaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, maana moyoni mwake amekwisha kumwacha nani kanisa? Amekwisha kumwacha Bwana. Lakini jambo la msingi kwenye maisha, kwenye hii picha sisi, kwenye hii picha unapojenga picha ya ubora kwenye maisha yako, lazima dili, shughulika na vitu vinavyoinuka kwenye ufahamu wako kinyume na kile ulichokijenga. Nani amenielewa vizuri? Inuka. Kwa mfano umejenga picha gani? We are teaching, I'm teaching right now. Umejenga picha gani? Moja tu aseme picha gani? Mwanafunzi haraka haraka aseme hivi, picha gani mfano umejenga? Picha gani uliyojenga? Why you coward? Picha gani ambayo umejenga? Yaani for instance, yani hakuna picha ambazo mmejenga nyinyi? Niseme, sema tu haraka haraka, picha gani? Duka kubwa. Hilo neno duka kubwa, unachokifanya wewe ili uweze kufikia kwenye ile duka kubwa, namba moja, lazima utafakari ahadi za Mungu zilizomo ndani ya hiyo mafanikio. Lazima uingize ahadi za Mungu. Mungu, nitakapokuwa na duka kubwa, sitajiinua, sitajivuna, nitakutumainia wewe, nitakutegemea wewe, nitakuabudu wewe na duka langu kubwa. Hiyo ndio kanuni, mshangilie Bwana Yesu. Lakini nimesema kuna point ya msingi pale. Hiyo duka kubwa libaki hapo pa duka, lisiwe jambo nyingine tena, lisitokee kitu kingine. Mnisikize vizuri, kwa sababu shetani mjanja mno. Yaani anajua kwenye ile duka kubwa ndio penyewe hapo wewe utakwenda kuheshimika. Anaweza akakupa kitu kingine kabisa mbele yako. Ndio maana nikasema ni muhimu sana, sio kuangusha mawazo na kila kitu kinachoweza kujiinua dhidi ya ile picha uliyojenga. Umejenga kwa habari ya mimi kuwa na duka kubwa. Unajua unaweza fika mahali ukatembea ukamtembelea Dar es Salaam, alafu kafika pale sasa kwambia saluni inalipa sana. Unaona? Haya ni mawazo amekuangusha kutoka kwenye duka kubwa. Ukafika mahali unasikia wewe unataka kuwa mfugaji bora, sio? Wa mifugo, sio kondoo, kuku na alafu unakuja na bebe ase kuna dili la njiwa. Watu wengi wanaweza kwenye haya madude. Wengi wanaweza, yani kuna jambo ambalo unajenga picha. Hamjasikia mtu, mimi nilipanga mikakati mizuri, imefika hapa nika si kawaida. Angalia watu wanataka wanaoana. Angalieni sana.
Nyang'au sio imetokea wapi? Sio imekuja tu through from nowhere. Unaona? Kwa sababu gani? Anasema ukiangusha. Unajua tusimsingizie Mungu wala shetani. Mungu yeye ni blesser, ni creator, yeye ni mponyaji. Na shetani alishafungwaga huko jamani. Mnielewe vizuri jamani. Sisi kinachotuweza ni sisi wenyewe, milima yetu wenyewe. Hivi nani mwenye hasira ya kufanikiwa jamani?
Amen.
Mimi namtaka mtu mmoja na baba, mimi na hasira ya kufanikiwa, afu nimwambie fanikiwa. Hebu ufanikiwe kwa jina la Yesu. Ufike mahali, unajua duniani hamna David mwingine. There are so other names of David. Lakini David aliyopo, David anayesikia sauti ni huyu mmoja. Kwa hiyo lazima ili uweze kufikia lengo la mafanikio, jenga picha, hakuna TM mwingine. Mimi hata nisikie TM vingine vinaitwa huko, lakini mimi peke yangu. Hakuna nabii mwingine, haijalishi watanipaka matope wafanye nini, lakini it's only me here I am. Bas, nataka kujua vitu vingine. Mimi na yule alioniita. Mimi najenga picha yangu pale kwa Kristo. Sijengi picha yangu kwa mtu mwingine. Kama mwanadamu mwingine wapo ambao ni followers, najua hawa nimewapima na nimethibitisha ndani yangu, hawa ni kuwafuata. Unaweza sema mimi na nguvu. Kwa hiyo hakikisha sasa una kwenye Wakorinto, Paulo anasemaje Wakorinto ile ngapi? Wakorinto ile wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, amen, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Yaani umetengeneza picha, na kuna watu wanafika mahali wanasema baba nataka niweke duka kubwa, na anatoa mpaka sadaka. Sio jamani, umefunga na kufunga. Picha imekwepo. Picha imekwepo. Wewe kimbelembele cha kuacha duka kubwa na kuanzisha saluni, nani amekupa? Nani amekupa kama si uzushi? Na ulishatoa mpaka sadaka. Ulishatoa mpaka ni fungu la nini, si mnasema ni Thanksgiving, eh? Ukasema imekwisha. Nasubiri kwenda mtaji. Kesho unashangaa unapata kitu kingine cha ajabu sana. Unatoka zako hapa umepewa na baba Damas amekupa surprise, amekupa let's say 500,000 au 800,000. Anakwambia mke wangu kanunue iPhone, sio ya 800,000, si ndivyo? Au laki, let's say milioni 1. Unatoka hapa, yeye amekujengea picha ya iPhone ya milioni 1. Unajua unashuka pale Sabasaba, sema amina baba. Unatoka pale pia unajifanya mjanja na bodaboda, unachukua bodaboda, unaondoka moja kwa moja pap, unafika pale barabara 6, unashuka pap, pap, unashuka hivi, sio? iPhone ya milioni 1 inapatikana pale, ambayo ni iPhone, kuna duka maalum liko pale na unalilenga ile duka. Unafika pale CCM pale kwenye benki NMB, unafika pale unashuka tu kwenye bodaboda hivi, alafu mtu mmoja, kijana mmoja anakuja kabeba simu kali sana, anaziuza, anasema kama hii ni iPhone. Na kweli ni iPhone ambayo unaitaka wewe. Amen. Akamwambia ni iPhone. Akamwambia dada, iPhone moja kali, icheki. Icheki, anaifungua, anakwambia hii, na ni kweli ni mpya, ni iPhone hiyo shilingi ngapi? Haraka haraka, kwa sababu mimi nataka niwahi, nimekosa nauli na kuuzia hii haraka haraka. Hii inauzwa shilingi 600,000. Yaani akili zako hata hujaanza fikiria kutoka milioni 1. Sasa unajua adui anasema 400,000 nyingi sana za mtaji. Pale pale unafungua, kweli, kweli ukicheki unachaji vizuri, ni kweli, na wewe unajifanya msomi, haleluya. Sio kuchukua vitu hivi hivi. Na mtu ana shida, anakupeleka pale pale mbele kwa mashahidi, hii simu jamaa si nzima, huyu dada jamaa mkorofi huyu. Yaani aniamini. Mimi nataka niwahi nenda zangu na nikondoa. Nataka nikachukue mzigo. Nimepungukiwa 600,000 tu. iPhone nimenunua milioni 1,500,000. Mimi namuuzia 600,000 yeye. Huyu dada vipi? Na document zote nakupa pale. Umesikia? Anakupa. Kwa 600,000 unachaji iko vizuri. Kila kitu kiko vizuri. Unatoa laki zako sita, unaondoka. Ushaondoka, huyu jamaa ameondoka. Baada ya siku mbili unapigiwa simu kwamba kuna simu imeibiwa. Kwa hiyo unakuja unakamatwa wewe. Unaanza kuona picha. Picha nimesema ukishajenga picha namba moja, hakikisha unavunja nini nimesema? Unavunja kila fikra, kila ngome zinazoweza kujiinua na elimu. Anasema kila kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Kwa hiyo mtii Kristo kwenye mafanikio yako. Praise God. Bwana asifiwe. Jambo la muhimu Na lazima kwenye maisha ya kujenga picha yako kila siku ni kulinda sana ulimwengu wako wa nafsi. Ulimwengu wako wa nafsi. Ili Mithali 4:23 nasemaje? Linda sana moyo wako, sio kuliko vyote vilindavyo. Tafsiri nyingine, linda sana. Ukisoma hapa neno moyo, unasikia kwenye Bible, translated Bible anasema moyo, ndio anasema ile picture. Amen. Imagination yako. Linda sana hiyo picha, Pastor No, uliyoiweka kuliko vitu vingine vyote, kwa sababu wewe ndio umeijenga hiyo picha, wala sio mtu mwingine. Usiku ukiweka wazi wazi, watu wanakuja kuiba, watu wanaweza kuibomoa, watu wanaweza kuinajisi, watu wakaifanya vitu vingine vyovyote, lakini naamini haitakuwa kwako katika jina la Yesu. Tukaangalia misingi ya kujenga picha ambayo ni ya muhimu kwenye maisha yako. Namba moja, lazima uwe na nguvu ya ufunuo. Amen. Na hiyo nguvu ya ufunuo hapo nilikwenda kidogo na kwenda highlight nzuri ambayo itakuponya kwenye maisha yako. Lazima uwe na nguvu ya ufunuo, yaani ufunuo, kuwa na uwezo wa kuwa na ugunduzi wa vitu vingi. Sawa, Dori, uwe na uwezo kuugundua vitu vingi. Anza kufikiria unataka let's say ufuge bata mzinga, lakini je, una elimu nayo? Bata mzinga una elimu nayo? Umepata taarifa zake? Unajua bata mzinga anakaa kwenye hali gani? Unataka kuuza sungura, unataka kufuga sungura, je, hali ya hapa Dodoma ni conducive hali yao ni nzuri, inaweza wakazaliana? Lazima uwe na ufunuo wa hicho kitu ambacho wewe umekijengea picha. Aliyenielewa mpaka hapa mpigie Yesu makofi. Aliyeelewa mpaka hapa mpigie Yesu makofi. Lazima uwe na ufunuo nacho. Kwa mfano, Gladys umeniambia duka kubwa. Je, una ufunuo na hilo duka kubwa? Ukilianzisha leo, tajiri yako hapa anafika mahali akachukua mortgage pale milioni 30. Kama sasa usijali. Hii tumechukua milioni 30 miaka 7. Utambue hapo sasa, kwa sababu umesema duka kubwa. Haya, tafuta frame. Unaenda kutafuta frame kule na Chingwea kule polini. Yaani mradi ujaze duka, si duka kubwa jamani. Duka kubwa. Kwa shida gani? Linakaa kwa ngedere ndio wanakuja kila siku napishana nao. Una ufunuo na hilo duka. Duka kubwa linatakiwa likae wapi? Amen. Wateja wako wa aina gani? Bidhaa unataka kuziuza ni zipi? Kuna mtu anasema amina nguvu. Kuna mtu anasema amina nguvu jamani. Kwa hiyo ufunuo peke yake ndio utakaokuwezesha wewe kufikia mtu wa level ya juu. Kitabu cha Mathayo sura 7:24, Biblia inasema Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba mtu akitaka kujenga mnara, sawa, lazima aketi, sio? Aketi atoe nini? Atoe hesabu. Si unakurupuka tu. Duka kubwa unataka uchukue mkopo wa milioni 10. Je, uwezo kulipa hizo milioni 10 kwa huu miaka 3 unao? Sema ndio. Unao. Kwa hiyo unakuta Wakristiani wengi wanapita kwenye nyakati ngumu kwa sababu revelation wamezikosa. Yesu anasema keti kwanza. Amen. Keti kwanza kwenye ufunuo namba 1, keti kwanza. Tumesema namba 1 uwe na nini? Na nguvu ya ufunuo. Kaa kwanza hapo, si ndivyo? Tathmini, si ndivyo? Biashara unataka kuifanya, kazi unaifanya, ndoa unataka kuiendea, mke unayemtaka, mume unayemtaka, una revelation naye kwa kiwango kipi? Hey, hamnielewi nikisema hivyo. Kwa kiwango kipi? Kuna vijana wakwambia, wewe unajua elimu yako ni darasa la 7, unataka kuoa mwanamke ambaye wa chuo kikuu. Umeketi kwanza, una maeneo ya kuweza kumshawishi huyu dada awe mke wako. Unajua lazima ujue, kwa sababu dada amesoma na yeye ana malengo yake, ana maono yake, ana picha yake. Usikurupuke tu kwa sababu unauza maharage, unauza mchicha na una hela. Lakini unajua unafika mahali, kufikia mahali kuna wakati huyu mtu anataka apply elimu alionayo. Anatakiwa lazima aajiriwe, wakati mwingine anataka aajiriwe. Anataka kafanya kazi, aka apply hiyo elimu aliyopata kama mwanasheria, si ndivyo? Apply. Je, wakati atapata hiyo kazi, wewe mwanaume sema ndio baba. Amepata hiyo kazi, utakubali kumruhusu aende akafanyia kazi Kagera, wewe ukiwa hapa? Unaona hapo? Mmegundua kitu eh? Nani amegundua kitu hapa? Nani amegundua? Yaani Mungu sio dikteta, asikwambia unajua Mungu yetu anatoa tu.
Mungu wetu ni mzuri, hebu tumshangilie makofi mazuri. Mungu wetu mzuri mno. Mungu wetu ni mzuri sana. Msifikirie hivyo, Mungu wetu ni mzuri sana. Mimi nawapendeza mabinti ambao wenye ufahamu. Wakasema mimi sitaki kuolewa na mtu ambaye msomi sana, kwa sababu anajua swala si kumudu kuwa mume. Kwamba huyu itafika mahali ata-apply usomi wake. Alafu akiangalia hivi anaona kama ni kati yake na mimi kama ana shimo ndefu kubwa. Yaani yeye ataongea mambo ya kisomi. Sawa? Lakini mimi nitaelewa. Je, atakapokuja mahali alikuwa na marafiki zake wanaongea Kigiriki, wanaongea Kiyunani. Wewe unashangaa unakuwa ni mama uliofanikiwa ndani ya nyumba, lakini wageni huwataki. Kwa sababu gani? Kale ka udhaifu kako unakapinga. Unasikia? Mambo yasiwepo. Isiwe hivyo, tuache ushamba kwa jina la Yesu. Acheni maushamba. Usije mtu ameniotesha tu. Wewe unafika mahali hujui chochote, unataka kuoa mwimbaji. Sawa, mfano utakuwa mwimbaji. Unafikiri, unajua unapooa, unaoa yule mke, unamuoa yeye alivyo, lakini pia wewe ni motivator. Umesikia? Wewe unawezesha ile huduma ya huyu unayemuoa. Lazima, je, una uwezo nao? Akasema kama mimi sasa analala hivi, anaimba nyimbo hakuna kama usiku, kama wewe, anaamka, anaanza kuandika, anakuja akamwambia nataka nikarekodi. Mume wangu nataka nikarekodi. Mambo gani kurekodi? Kwanza kuna kuku sasa hizi nataka tufuge, sio na nini? Unajiuliza kumbe mauzembe yako. Wewe uko na mtu wako, wala Mungu. Ile mmesaidia ile andiko anasema ni afadhali kuambatana na mbwa kuliko simba aliyokufa. Kuna mavitu yako hapo ya muhimu. Ufunuo hapa nasema ufunuo ni muhimu sana kwenye kujenga picha yako ya mafanikio. Lazima Yesu anasema keti kwanza, tafakari. Unataka kuoa mke wa aina gani? Unataka kuolewa mume wa gani? Wa aina gani? Sio kufika mahali unakurupuka na unakurupukia waume za watu. Wametengenezwa hao. Unaona kuna unataka kuchate naye. Wametengenezwa, watakuua, watakuvunja miguu. Lazima ukae, utathmini. Unajua kwamba mimi wa kwangu ni nani? Najua mimi hapo hapo kwa nafasi nilionayo. Mimi yule jamaa anavaga mlegozo lakini yuko mle kanisani. Ni mimi akinitongoza nikubali, lakini nitamtengeneza vizuri. Wa kwako mwenyewe jenga picha ni wa aina gani. Usifike mahali leo unaona tu prophet amevaa vizuri hapo, ametengenezwa, amegharimiwa. Nilikuwa sijui hata kuvaa. Kuna mtu mmoja hapa simtaji, amegharimia haya mavitu haya. Leo mimi natoka na kwa super, najua kuvaa, najua kuna mavitu yako hapa. Kaa kwanza, alafu piga mahesabu yako. Naweza nikamtoa huyo mtu akaonekana mbele za watu, umeelewa? Naweza nikavumilia naye na matabia yake ovyo ovyo. Kaa kwanza. Hivyo mjasoma ile andiko. Wewe fungua Mathayo 7:24, alafu nisomee kwa sauti vizuri. Oh my goodness. Oh, sitaki kuchelewa, nataka nimalize hapa. Inasemaje?
Yeah. Hallelujah. Mathayo 7:24 inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Mwenye nini?
Mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Aliyefanya nini?
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba yake.
Pigia mstari, mvua ikanyesha sana. Umeona? Pepo zikavuma, lakini isivunjwe hiyo.
Amen.
Sio rahisi leo hii mtu afika mahali ananiambia, unajua mimi mke wako yaani ungechelewa ningeoa. Yaani kumbe ile hujiuliza, kwa miaka yangu yote 14 nimekaa nimemtengeneza cheupe anaonekana hivi. Unajua wakati natamani kumpa sumu, unajua kuna mavitu yapo, umesikia? Kuna maeneo nimeweka huyu akipigwa na upepo hivi atikisiki, kwa sababu mimi nimekaa nimetengeneza magharama hapo yapo, nimetengeneza, nimekaa hapo. Ndio maana kuna mavitu lazima mkae mfikirie kwenye maisha. Hatuishi kwa bahati mbaya, kama unaandika, hatuishi kwa bahati mbaya, tunaishi kwa sababu tumeandaliwa kuishi. Kuna mipango, kuna mikakati iliwekwa kuishi. Mungu akupe katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati sura 28 ule mstari wa 13 anasema Mungu mwenyewe atakufanya kwa kichwa tu na wala sio mkia. Anasema and the Lord shall make you the head and not the tail, and you shall be above only. Amen. And you shall be not, come on, nimependa hiyo. And you shall not be beneath.
Yaani hutakuwa chini, wewe ni kichwa. Mtu ambaye alijenga picha yake kwenye maono yaliyo sahihi, yeye atakuwa kichwa tu. Uwe wewe katika jina la Yesu. Umefahamu vizuri nani watu hapo? Umejenga picha mafanikio, hutashushwa. Aliokaa chini akaketi akafanya tathmini yake, ashuki. Utaitwa majina mengi ya kihuni, yataisha. Wewe unazidi kusonga wapi? Mbele. Utazushiwa mambo mengi lakini ataisha, wewe utasonga mbele. Mithali sura 22 mstari wa 29, there is no cheap way to the top. Hakuna njia rahisi ambayo itakufikia wewe kuonekana kwamba uende tu pale juu kirahisi rahisi. Mithali sura 22 ule mstari wa ngapi nimesema? Ule mstari wa 29, hakuna njia iliyo rahisi ambayo wewe inaweza kukufikia mahali pale pa juu kirahisi. Ni lazima upambane, ni lazima upigane, ni lazima. Mithali 22 ngapi nimesema? Hapa mstari 22, Mithali 22:9 inasemaje? Mwenye jicho la ukarimu, sio 22, nimesema sio 22 ngapi? Hamna, Mithali 22:29 ni 22 ngapi nimesema? 9. Anasema mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, si ndivyo? Maana huwapa maskini chakula chake. Mwenye jicho la ukarimu, tafsiri ya ukarimu, mtu mwenye kujua tathmini kubwa, yeye anabarikiwa, anafanikiwa mpaka kuwapa vyakula watu wengine. Kwa hiyo sio rahisi sana kufika mahali pa juu na kuitwa mtu aliyofanikiwa. Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 25 anaeleza habari ya ndoa, anaeleza habari ya baba mwenye, ili uweze kuitwa baba, uweze kuitwa father. Amen. Pana gharama, pa lazima pana ufunuo wa kutosha mahali pale. Enyi wa baba, wapendeni nani? Wake zenu. Mathayo, yo Efeso 5:22, enyi wa mama, si nimesema hivi? Watiini, si ndivyo? Wanawake, wives, submit yourselves into your own husband as into the Lord. Ujisubmit kwa mume wako. Hii ni ufunuo mkubwa sana, huwezi kutoboa. Naombeni kweli, naelezea habari ya mafanikio, mafanikio kwenye ndoa. Ili uweze kufanikiwa, mume penda mke wako. Amen. Jivunie mke wako. Mwanamke nyenyekea kwa nani? Kwa mume wako. Fika pale, nyenyekea hapo. Kuna mafanikio makubwa. Kila mtakachofanya kinakwenda kufanikiwa, iwe kwako in Jesus mighty name. Ni ufunuo pekee nimesema ambao unakufanya wewe uweze kutoboa na kufikia kiwango kikubwa. Marko sura ile ya 6 ule mstari wa 8, nataka usome pale Marko sura 6 ule mstari wa 8. Ni revelation peke yake ambayo itakufanya wewe utoboe. Ni ufunuo peke yake. Pasipo ufunuo ni ngumu, ni ngumu kabisa kabisa. Mungu akupe revelation in Jesus mighty name. Anasemaje hiyo Marko 6:10 na ngapi nimesema?
Nasema 6:8.
Ehe, anasemaje?
Neno la Mungu linasema, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate wala mkoba wala pesa za.
Ehe. Nimesema hakuna kitu rahisi, there is no cheap to the top, sio? Hakuna kitu ambacho chepesi kufikia mafanikio. Yesu anawafundisha wanafunzi wake, nendeni huku na kule kwenda kuipreach your gospel, lakini msibebe chochote. Unaona? Kwa maana hiyo usitegemee mwanadamu, usitegemee chochote. Na akawaambia mkifika huko, mkipokelewa, kaeni nao, kuleni nao, lakini mkikataliwa, kung'uteni mavumbi, nyinyi muondoke. Ni muhimu kujua kitabu cha Warumi ile sura ya 15 ule mstari wa 20, ule mstari wa 27, Biblia inasema naam, imewapendeza tena wamekuwa wadeni wao, kwa maana ikiwa mataifa wameyashiriki mambo yao ya roho, imewabidi kuwahudumu kwa mambo yao ya mwilini, kuwahudumia mambo yao mwilini. Ni ufunuo kwa sababu inaeleza vitu vya msingi. Business, biashara tunaifanya, ufanye na urokole tu. Amen. Lazima mfahamu hao watu ambao hawajamkubali Yesu wanafanya biashara na wanaishi. Mungu anasema huonyeshea mvua walio wema na wabaya. Kumbe Mungu anawatambua kuna wabaya, kuna wema. Kwa hiyo wewe usijihesabie haki kwa hiyo biashara, unless otherwise biashara yako kafanyia mbinguni.
Wewe sio mlokole bingwa, kafanyia kwako mbinguni kule na kimbelembele chako. Lazima uwahudumie hawa watu ambao mnasema kwamba hawajampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Tena anasema wahudumie. Anasemaje hapo? Anasema mambo ya mwili, mwahudumie katika mambo ya nini? Ya mwili. Ya wahudumie ni kuwauzia, kuwafanyia nini? Kwa faida iliyo njema. Mungu akupe katika jina la Yesu. Kama unanielewa, mshangilie Bwana Yesu. Petro wa pili sura ile ya 3 ule mstari wa 9, ni mpango wa Mungu kwa kila mwanadamu apate kuifikia toba ya kweli. Ni muhimu sasa kwenye haya mafanikio, lazima uingie toba. Mafanikio yote, picha uliojenga mafanikio, lile duka kubwa, lazima kuna kanuni, lazima uitumie, uingie kwenye toba nayo. Alanielewa, sema amina nguvu. Duka lako sio duka, ni madhabahu ya Mungu. Ni muhimu sana ukaingia ukatenga muda wa fasting na prayer, yani maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya toba. Unapotubu wewe na duka lako litakalitubu. Unatubu kwa ajili ya duka lako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma yako. Ni muhimu sana kwenda kwenye consecration, nilisema kugeuka. Lazima uwe na mtazamo. Ile duka halitakiwi liingie na vitu ambavyo vya kimashetani kwenye maisha yako ya biashara yako. Lazima ulenge kuleta tija katika ufalme wa Mungu. Lisilete tija kwenye ufalme wa kimashetani, lilete tija au faida kwenye ufalme wa Mungu. Namba 2 ambayo sasa ni muhimu sasa kwenda ili uweze picha yako uliyojenga iweze kufanikiwa. Tumesema namba 1, lazima uwe na ufunuo. Ufunuo mkubwa unaojengwa hapa ni kwenye neno la Mungu, sio kujitambua, kujigundua kwa wewe ni nani. Kila kitu ujue kanuni. Kanuni tumeangalia kwenye ulimwengu wa ndoa, mwanaume pende mke wako, penda pia pasipo unafiki, love, penda, pakikosea tubu kwa mke wako, kwa sababu mchungaji namba 1 wa familia jamani, sio yule huku. Msiniangalie mimi hapa mimi tofauti kabisa. Mnaelewa, mchungaji wako namba 1 Devi ni yule pale, ni yule, sio sema ni nani? Mchungaji wako namba 1 nani? Mimi sio mimi, kwa sababu kule mkishatengeneza hapa mnanipa urahisi mimi kile ambacho Mungu amenipa. Kwa hiyo pastor namba 1 wa Kongo mimi ni huyu hapa. Yaani nikiwa ndani msinione hivi, napiga magoti nalia, nikemee, nifanye nini, maliza basi. Jamani, baya. Lakini ndio hivyo, no way out. Maisha yaende. Maisha yaende. Sasa unajifanya tu umepanda panda pale. Mimi ndio kila kitu, mimi ndio kila kitu. Mambo hayaendi, ni ufunuo tu hapo, mshangilie Bwana Yesu. Hivi kwanza ukilia kwa mke wako umekosea, mke wako naomba nisamehe, yaishe. Mke wako anakaa ndani, amemaliza mle ndani, amekutumisha na baba yake, amemaliza mle ndani. Huko nje inahusu nini eti? Inahusu nini? Tumemaliza. Labda mshamba kutoka amelia ametubu. Sasa hiki kitu kingine. Na hapo sasa inakuwa kwenye maarifa. Mwanamke unaweza ukakimbiwa na mwanamke kwa sababu huna siri. Na hapa nasema hivi kwenye kitabu cha Waefeso 5:25 tumesema enyi wanaume pendeni wake zenu. Ufunuo tu. Lakini 5:22 nasemaje? Wanawake, si ndivyo? Enyi wake, submit to your husbands. Kusubmit na maana kubwa tu, sio hiyo unafikiria. Unajua kwenye submission inamfanya mume wako atubu. Yaani akiona submission ndani kabisa, Roho Mtakatifu anamwingia sema unajua hii kitu ukiendelea hii kitu unakufa. Huyu. Hey. Hebu tubu. Unasikia siku anakaa nafikiria, unajua mimi niliwahi kununua mashamba matatu sikukwambia kwa sababu ni submissive. Ninunue ekari si ngapi viwanja sikukwambia, lakini ngoja nikwambie submissive. Na hiyo ujifanye tu yenyewe kazi yako, unakuja hapa, unaondoka zako, unapiga lipstick 5 6, unamtishia nani? Submissive.
Amen.
Gladys, are you there? Hey, submissive. Top wako yule pale. Yule ndio mchungaji wako. Kaa pale. Yaani ufunuo, pokea roho ya ufunuo kwa jina la Yesu. Unajua kanisa la Mungu linafikia mahali ambapo hapana nguvu ya maisha. Sio kwamba hawaombi, na mna bidii za maombi. Jumatano mnaoka kipindi nini cha maombi sio ya nini. Alhamisi, hata Jumatatu sio nini. Jumanne, Jumatatu, Ijumaa kesha. Lakini kanisa libadiliki, linabaki vile vile. Kuna mavitu madogo sana Mungu ambaye anafurahia. Ni kukaa tu hapa, kubadilika hapa kwenye mabongo hapa, maubongo ya finyango finyanga, maisha yanaenda tu unajua. Rahisi tu.
Shangaa unajenga nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, baadaye mnaitwa wale ni wachawi, wale waganga kienyeji. Ni kwa sababu ninyi, mwanamke amejua kujisubmit, mwanaume amejua kupenda. Haleluya. Haleluya. Sio dhambi kumwita mwenzako ni sweetie, sweetie. Watu baba machizi hao. Na hii sweetie isiishie tu hapo, iendelee mpaka kule. Sawa? Mpaka tukiwa kule sweetie, honey, iende mpaka msio mbea tu kwa sababu mwanzoni. Hii kitu lazima ni revelation. Kaufunua akamshangilia Bwana Yesu. Kaufunuo. Unajua mimi hamjasoma Biblia inasema wingi wa upendo, si ndivyo? Ufanyaje? Hamjasema hiyo. Asante sana katibu, umenifundisha vizuri sana. Husitiri wingi wa dhambi. Unasitiri wingi wa dhambi. Nakwambia pastor wa kweli wa kwenye maisha yako kama umeoa ni mke wako. Ndio maana nasema picha, jengeni ile picha. Ukijenga picha yako mbaya ukachukua nyang'au, na hiyo ndio itakuwa litakutangaza kila sehemu. Unaona? Yaani kila sehemu utaenda kusikia wewe wewe, ah wewe, ah wewe. Litakutangaza yani kila sehemu. Jenga picha yako iliyo bora. Si unakumbuka Yesu mwenyewe amesema kwenye 7 Mathayo 24. Si ndio amesema mtu akae, anasema atafananishwa na mwenye akili aliyojenga nyumba yake juu ya mwamba. My goodness. Shangilia Yesu wangu kidogo pale. Juu ya mwamba aliyojenga nyumba ataitwa mwenye akili. Maana kuna makorokozi mengine anaweza katokeza huko. Anakuambia we, mke wangu mimi hayuko hivyo hata siku moja. Why? Because mimi najua I love her. Amen. Mume wangu hayuko, hawezi fanya maudude madude haya. Ni wingi. Sasa ngoja kama kupendi, kama unasikia hii hapa, hii umefanya. Hii kuna mavitu yako hapo. Mpaka kama unajiona kama piritoni fulani hivi. Hivi ni mimi au nini? Unajua mashetani akiingia sehemu anaharibu, lakini nguvu ya ufunuo inakusaidia. Nani ameelewa nguvu ya ufunuo hapa? Namba 2 inaitwa maandalizi, preparation. Ili uweze kutoboa kwenye picha uliojenga, sawa? Tayari tushafika pale Dota Dori, ulishajenga picha ambayo imagination sio ya lile duka. Si unakumbuka? Namba 2 tukasema lazima uwe na ufunuo na ile duka, lile biashara uliyokuwa nayo. Si ndivyo? Umekuwa ukaijenga, ukajua siri, ukajua mazingira ya biashara unataka kufanyia, ndoa unaifikia, unajua mawifi zako wakoje, shangazi zako wakoje, hivyo na kadhalika. Ushajua hiyo tayari, unajishangilia nini? Kwa makofi, kwa sababu iko siku shangazi anaweza kaja katibuka kwa akili nyingi, lakini tayari wewe ulishastadi, una ufunuo, ukamwambia mume wako, mimi na shangazi yangu mmoja anavuta ugoro sana, yaani na yeye amefanana na babangu, lazima aje. Akija hapa tabia zake ni hizi hizi. Unajua utakuwa amekupunguzia, sawa, sitofahamu ya ile kitu. Ya maisha, nakumbuka nafundisha mafanikio jamani. Nimesema mwanzoni mafanikio ni roho. Jamani, nani imetoka ya success in the spirit, mafanikio ni roho. Mnaweza kugundua kuna familia ambazo tuliishi tayari zilishaonewa na mashetani kwa muda mrefu sana. Waliishi kwa waganga wa kienyeji muda mrefu sana. Sisi tumeokoka, tunamjua Yesu Kristo, wenzetu hawajamjua, lakini nasema hivi, lazima tuwatendee katika mema, sio hiana. Tuwatendee wamjue Mungu wetu kwamba ni Mungu mwema. Ndio maana kwenye Mathayo ile sura 5 mlango mstari ule wa 13 na 14 anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Anasema chumvi ikiharibika itiwe nini? Haifai, inapaswa kutupwa na kisha kukanyagwa. Lakini you are the light of the world, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anasema taa ikiwashwa haiweki chini ya kiango, inakuwa juu ili iweze kuangaza. Ndio maana wadudu wanakuja usiku, taa ikiwaka wadudu wanafuata. Yaani maana yake nini? Hii tafsiri yake tukasema huyu mtu mwenye mafanikio aliyempokea Yesu Kristo, wengine jamani, wengine hata tusipowaambia Yesu anaokoa watakuja wenyewe, kwa sababu sisi ni nuru, watakuja kununua biashara zetu. Hizi ni kanuni zilizopo. Ukijenga msingi wote sawa sawa na ile Mathayo 7:24 anasema utafananishwa na mtu mwenye akili aliyojenga sawa nyumba yake kwenye mwamba imara. Huyu mtu ni light, huyu mtu ni nuru. Ndio maana Yesu anasema yeye alikuja kuwa ni nuru ya ulimwengu. Somebody say amen. Maandalizi, preparation. Hakuna chochote kinaweza kutokea kwenye maisha yako pasipo maandalizi. Baada ya kupata ufunuo, umetaka kujenga nyumba, umetaka kuwa na kuolewa, umetaka kuoa na kadhalika, umepata majibu, kila kitu kinachohitaji maandalizi. Maandalizi ya lile duka kubwa lako, sema ndio binti yangu. Maandalizi.
Maandalizi ni chakula muhimu sana cha ile picha uliyoijenga. Ndio maana kwenye Luka sura ya 14, Luka sura ya 14, Yesu anasema nini? 14:28 anasema maandalizi ni moja kati ya nguvu kubwa sana ya kila aina ya mafanikio ambayo wewe unataka kufanya nini? Uwe nayo. Luka sura ya 14:28, kuna vitu ambavyo Mungu anaviangalia sana, kwa kiwango gani umejiandaa. Sehemu nyingine anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la kinywa ni la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho umekiandaa hakiwezi kuja kwa miujiza ya maombezi. Kile ambacho unakifikiria ukifanya, unahitaji kuwa na manager mkubwa wa kiwanda fulani, wa kampuni fulani, lazima maandalizi ya kufanyika kwa manager. Unataka kuwa prophet mkubwa, unapata kuwa nabii, unapata kuwa mchungaji mkubwa. Preparation, maandalizi ni muhimu sana. Luka sura ile ya 14, kama umefika ule mstari wa 28, ni muhimu sana kutambua kwamba Mungu anakupenda zaidi kuliko wewe mwenyewe unavyojipenda, lakini Mungu hakulazimishi wewe, sawa, hakulazimishi wewe akupende, kwa sababu Mungu yeye anatambua kwamba thamani ya maisha ya mtu anaye mtu mwenyewe. Mtu mmoja anataka nisomea hapa, anasemaje?
Luka 14:28 nasema, maana ni nani katika nyinyi?
Ehe. Nimesema Luka ngapi? 14:28. Maana nani na maana Ehe.
Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza
Ehe. Tunarudi pale pale, asiyeketi kwanza. Endelea, asiyeketi.
Asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama.
Asiyeketi kwanza na akahesabu nini?
Gharama.
Ehe.
Kwamba anavyo vya kumaliza.
Ndio point kubwa, kwamba anavyo vya kumalizia. Jipige kifua mwenyewe uliosoma. Kule tulimwona kwenye Mathayo 7:24 anasema mtu atakaye ye anayejua, anayepata ufunuo sawa wa picha aliyojenga mafanikio yake atafananishwa kuwa mtu mwenye nini? Mwenye akili. Lakini hapa 14:28 Luka anasema mtu, Yesu anasema jamani, ni hivi, ili uweze kuwa nabii mkubwa mwenye kanisa kubwa sio shida. Kaa, keti, panga gharama, tathmini, nitamaliza church. Baada hapa semina ngapi nataka zipigwe, mikutano mingapi, gharama zake. Shangilia Bwana Yesu. Hatufiki hapa, hatutaweza kujaza ile kanisa kwa maombi tu, Mungu tusaidie, tunaomba. Haipo, haipo. That should be cost. Amen. Gharama ziwepo, vitu vingi tutakvyofanya. Nunue vyombo vya kisasa hapo, mweke hapo, mrembe vizuri, nani Lioness, mrembe mapambo mazuri, umeelewa? IAC zimekaa kwenye ukuta, nyimbo safi, maisha mazuri. Unajua gharama ni utakatifu, ni gharama. Kujinyima kula, kufanya vitu vingine ambavyo wenzenu wanafanya duniani, wewe kule ufanye uendi, hiyo ni gharama. Keti kwanza, nimekubali kusafiri na Yesu, gharama, kulipa gharama naweza. Haleluya. Nguvu ya maandalizi, power of preparation. Maandalizi ni unaweza kuita ni roho, kwa sababu haiwezi kupeleka mahali pale ambapo Mungu anapahitaji. Ni muhimu sana kutambua Mungu yeye ni Mungu ambaye hamforce mtu, hamlazimishi mtu afanikiwe. Mungu anambariki mtu aliyojiandaa. Shangilia Bwana Yesu kama unapenda. Mungu anambariki mtu aliyejiandaa kufanikiwa. Mungu hakubariki wewe kwa sababu tu imekupasa kubarikiwa. Marko ile sura ile ya kwanza ule mstari wa 2 na wa 8. Marko 2:1 anasema, mstari wa 2 ukisoma kitabu cha Marko anasema kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama na mtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako atakayetengeneza njia yako. Amen. Sauti ya mtu aliaye nyikani. Kabla Yesu kuja duniani ilibidi atumwe kwanza Yohana Mbatizaji. Ni maandalizi. Shangilia Bwana Yesu jamani. Ni maandalizi. Marko sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 8. Utasoma kwa muda wako ukipata muda. Mathayo sura ile ya 3 ule mlango wa 3. Mungu anataka kwanza maandalizi. Maandalizi ni muhimu sana. Kama unaandika wekea nyota ile neno maandalizi. Maandalizi ni muhimu sana atu. Unapokosa nguvu ya maandalizi unafanyika mtu asiyefaa. Mathayo sura ya 3 mstari wa 3, kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Huyo anayenenwa ananenwa ni Yohana Mbatizaji.
Kwamba Yesu hataweza kuja, lazima mbatizaji kwanza aweze kutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaeleza siri ya maandalizi. Mungu akupe katika jina la Yesu. Mungu akupe in Jesus mighty name. Mungu akupe in Jesus mighty name. Prepare your way of the Lord. Make his path straight. Andaa njia za Mungu zilizo safi, afu mapito yako yanyoshwe kwa ajili ya kufanikiwa. Kila kitu kikae sawa. Unahitaji kuwa mchungaji, unahitaji kuwa nabii kweli ndani, maana kuna nabii aliyozaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake, lakini kuna nabii anatengenezwa, umeelewa vizuri, anafanywa kuwa prophet. Unataka uwe hivyo, lazima utengeneze mapito, tengeneza, nyosha njia zako zikae sawa, ili kwamba ile divine wells, ile divine intervention inapotaka kukuvamia ndani yako, ikuvamia ikute mtu aliyojiandaa. Sio inakuta mtu ambaye tayari ana mavitu ya ajabu ajabu, ana mambo ambayo hana siri, siri hana huyu mtu. Kifaa cha Mungu jamani kinaandaliwa siku zote. Maandalizi ni muhimu sana. Mungu akupe hiyo roho ya maandalizi. Nitafundisha wakati wake pia roho ya maandalizi, the spirit of preparation. Ni muhimu kujua hilo kwenye maisha yako. Ananielewa seme amina ya nguvu. Shangilia Bwana Yesu. Namba ngapi? Namba 4, sio? Oh. Namba 3 wapi jamani? Namba, okay. Namba 3, inspiration. Sema inspiration. Inspiration kwa Kiswahili sijui sana, lakini ni muhimu kujua hivi. Maisha yako atu, sawa? Ili aweze kufanikiwa ni lazima yawe nyuma ya maisha ya mtu mwingine. To be inspired, mtu anakuvutia, yani kuvutiwa na mtu mwingine. Sawa? Inspiration. Nani anakuinspire? Nani anakuvutia kwenye maisha? Nani? Yaani leo ukimuuliza Heri anaitwa nabii. Kwa nini anasema mimi nampenda nabii? Umeelewa? Ana inspire. Yaani lazima uwe na mtu mbele. Ndio maana kwenye Mhubiri 1:9 anasema kuna jambo jipya chini ya jua. Andika hilo andiko, inspiration. Andika inspiration namba 3. Inspiration kwenye maisha yako. Pastor David, wewe unafuga kuku, nani ambaye anakuinspire? Umeingia kwenye Google kule ukaangalia mtu anauza kuku pengine 3,000 kwa siku. Huyu mtu anaitwa nani? Lazima mjue. Alafu sasa ukishamjua, si kuinspire tu, anza kutafuta maisha yake, alafu toa gharama. Wangapi wananielewa hivi? Toa gharama. Ndio maana nikasema hivi, unapofika unapotaka kuishi maisha ya Pastor Eva, si kwa kutamani, toa gharama kwa Pastor Eva. Maana yake lazima ujue Pastor Eva anaamka saa ngapi? Pastor Eva yeye anakula nini? Pastor Eva kwa nini amemfanya mume wake awe hivyo? Mimi nataka niwe kama huyo Pastor Eva. Toa gharama, fika mahali, toa dhabihu kwake kwenye miguu yake. Come on. Yaani haya ndio maisha yalivyo. Utafika mahali unafanana naye. Unafanana naye. Kuna gharama kubwa. Marko 4:11, Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Maana yake hao walikubali sawa kuacha vyote, kwa sababu Yesu aliacha vyote akaja duniani. Na Yesu anawaambia ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Walio nje yenu hawazijui hizi siri. Kwa sababu gani? Hawajakubali kuviacha vyote. Wakina Petro waliacha wake, waliacha kila kitu, wakamfuata yeye na wakamuuliza, tumeacha vyote, tutapata nini kwako? Akasema, duniani sawa mara mia, lakini mbinguni uzima wa milele. Kuna vitu ambavyo ili uweze kutoboa kwenye maisha yako, uweze kufanikiwa kwenye picha uliyojenga, jenga, jitahidi sana sawa kuiga, jitahidi sana kuiga, kuvutiwa na maisha ya watu waliofanikiwa. Mungu akupe kwa jina la Yesu. Nani anaye? Nani anaye mtu? Nani anaye?
Amen.
Nani anaye?
Amen.
Nani anaye?
Amen.
Oh, Mungu akupe kwa jina la Yesu. Wabahili wote, maskini wote unaona leo duniani, hakuna mtu wa kumiga. Alo, huwezi kutoboa, huwezi kufanikiwa kuna mtu ambaye hajatangulia mbele. Nitakufundisha kitu kinachoitwa ubatizo nyuma ya siku za mtu aliyofanikiwa. Nitakufundisha kwa sababu kila unachotaka kufanikiwa, we ana unisikilize kwa makini. Kila ukitaka kufanikiwa, ukitaka ufike uwe yule nesi unayemtaka, uwe ni binti mwenye mafanikio na uwe mama mzuri, lazima umtafute mtu kuanzia sasa. Ni mdada aliyofanikiwa. Kama yupo kwenye ndoa, ana kazi yake, umtafute. Usipompata utajaribiwa na vijana wa ajabu ajabu, tena vijana ambao hawana miguu ya ajabu ajabu, bwana wako sura mbovu, vipuli vya ajabu ajabu, vitakufika mahali mwanangu, hii sura hata bibi yako alikuwa nayo.
Alikuwa na mrembo kabisa, lakini lazima mtafute mtu aliyofanikiwa. Unajua, come on, I don't know kama nafundisha vizuri.
Amen.
Hivi nafundisha vizuri?
Amen.
Si mshangilie Bwana Yesu kama na hivyo. Lazima ujue, tafuta mtu. Tafuta mtu ambaye si mbea, si mnafiki, si mwenye madeni, tafuta struggle. Umeelewa? Fika mahali. Huwa nasemaga na watu wengine kiwakuta binti ambaye afika mahali amezalishwa mtoto ambaye nikamwambia msikilize, maisha bado. Kuzalishwa mtoto sio kwamba maisha yameisha. Kuna maisha anza toka kule ulikoshindwa, toka kule shetani alipo, yaani shetani anataka kuharibu ili mwisho wa siku uende jehanamu ya moto. Wewe focus, kuna Yesu Kristo, yeye alikufa kwa ajili yako. Tubu dhambi, acha focus. Vision yako inakuja. Watu walifika mahali walizalishwa watoto 6, 7. Leo hii ni wafalme. Leo ni mamalikia, sorry. Leo ni mamalikia wako mitaani. Mnaanza kuona kuna shule za watu wengi tunao. Unasema huyu jamaa kila mtoto na babake, huyu mama, lakini leo hii anamiliki migodi. Leo hii ni kwa sababu kuna vitu aliamua kuviacha afu kaiga watu wengine. Watu waliofanikiwa. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Amen. Yote ambayo tunayaona sisi na tunayaishi, mababa zetu walipita. Walipita kwenye makosa wakarekebisha. Lazima ujue kosa hilo unalifanya lisikubakize hapo chini. Usikae kwenye shimo, usikae hapo. Wewe inuka, kurupuka. Oh, na Jesus alimaliza kazi pale Kalvari. Kuna faida, kuna neema iko pale. Ay, come on, come on. Inspire. Wewe unamuinspire nani? Waebrania sura 6 ule mstari wa 12. Ili msiwe wavivu bali mkawa wafuasi. Sema wafuasi. Ndio maana inspiration, mkawa wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Kwa maandiko haya pekee yanatuonyesha nini? Kwamba ili tusiwe wavivu, sio tunapaswa kuwa wafuasi, kuwa followers, kuwa watu tunaofuata. Nani yuko mbele yako uliomwandaa? Huyu mimi nitamfuata. I'm telling you, siku zote naelezaga mimi life yangu nina baba yangu Dr. Apostle Vincent Mkala, ndiye ninamfuata. Haijalishi kwenye kushindwa. Nikishindwa nimeanguka na kwenda kumwambia baba, nimeanguka hapa daddy, please, na sitaki nikuache kwa gharama zozote. Sitaki nikuache. That's my father, that's my daddy. Ataniambia huyu sina mwingine tena, kwa sababu shetani asiniweze kwenye kushindwa kwangu. Ninaye baba kule, baba ana baba, ana baba kwa Yesu kule mbele yuko pale. Yeye ndio, come on. Lazima ujue tunao. Come on, alinielewa tu, ashike ngumi hivi, shika ngumi. Kuna vitu vya msingi, wacha kubaki mahali pa chini, wacha kulia. Unagugumia nini? Tafuta watu jamani, nakwambia tafuta watu walioshinda. Kuna watu wamejinyonga mapema, watu wamekufa mapema kwa sababu walikosa who to inspire. Nani amesimama mbele yake wa kumfuata? Akiangalia wote wamekwisha. Oh, ukiona wote wamekwisha, yuko Yesu, yuko Jesus. Yuko sasa mwingine anasema tazama tumezungukwa na jeshi kubwa, wingu kubwa la mashahidi namna hivi. Maana wapo kina Ibrahim walipita kwenye maisha. Kuna makosa ambayo wewe leo umeyafanya, unaona kama hili kwa ulokole niliopitia hili naenda kujihena moto. Kuna kosa Ibrahim alifanya, alifanya Sara, alifanya Daudi kuliko hili uliofanya wewe. Wewe hata kuua hujaua. Wewe hata kuua hujaua. Yaani hata kuchinja mtu hujachinja. Wenzako kwenye Bible walichinja afu wamerithi ufalme. Humu ndani. Walichinja alafu wakakaa kwa Kristo, wakanyenyekea, wakalia, wakatubu mpaka ufunuo, mpaka malango yakafunguka ya baraka. Toba ya kweli, consecration iko hapo. Wewe tu umefanya eti kibaka tu hapo, umemkata mkono, unaona mbinguni uendi. Panya road tu hapo umefyeka kisu, unaona mbinguni uendi. Yaani nataka kuvamia. Kuna mavitu ambayo yako tengeneza afu songa mbele. Who to inspire? Amen. Ukitaka kuwa mwanajeshi mzuri, mwalimu mzuri, lazima uwe na mtu. If you have no one to inspire you, you will be expired. If you have no anyone to inspire you, amen, you will be expired. Unaelewa vizuri? Kama hakuna mtu ambaye wewe anayekuvutia, unafanya nini? Na wewe utaexpire. Wewe sio mtafanya simijue. Na wewe utafanya nini?
Utakosa thamani kwa sababu kwa inspiration ni nguvu. Jamani, toke hapa, si ndivyo? Nataka niwapende madozi, nishamaliza hapo jamani. Wangapi wanafurahia hizi dozi jamani? Number 4. Sitaki nikae sana hapa. Mtapata kule kwenye YouTube kutaangalia nini kinaendelea ambacho Mungu anakwenda kukifanya kwa ajili ya heshima. Namba ngapi? 4, number 5. Number 4. Number 4, hard working. Kufanya kazi kwa nini? Kwa bidii, kwa juhudi, atu kwa maarifa. Hii naipenda kidogo niweke vizuri. Hard work inaitwa come on. I don't know. Perspiration. Our hard working. Perspiration. Amen. Kufanya kazi kwa bidii. Hii ni roho nyingine kabisa. Hard working, Pastor Noah. Hii haiwezi kutumia nguvu zako, kutumia mwili. Hiyo hard working, amen, ni roho pia. Uelewa? Kwenye hard working unapaswa kuwa na ugunduzi. Kumbukeni kule tulikotoka. Amen. Tumetoka kwenye maeneo ambayo muhimu sana baada ya kujenga ile picha yetu ya duka letu, si ndivyo? Baada ya kujenga picha yetu ya duka letu kubwa, tukaja kwenye nini? Kwenye ufunuo. Mnakumbuka vizuri jamani? Tukaja kwenye ufunuo. Tumekuja kwenye ufunuo tukagundua ili duka liweze kwenda niwe na duka kubwa lazima nione, je, nina siri ya hiyo kitu ninachotaka kukitengeneza, kukianzisha. Baada ya hapo tukaja kwenye eneo jingine tukasema ni maandalizi, sio? Maandalizi. Tukasema tunajiandaa vizuri, lakini tukaja hatua za mwisho, hatua ya tatu tukasema lazima tuwe na mtu wa kuinspire. Jamani, hii duka kweli, lakini nani Ihumwa mwenye duka kubwa aliyokudumu amekaa na miaka 10, haya anauza leo jumla Dodoma hapa, nani anauza jumla? Nani? Just go there. Amen. Muulize. Akikunyima najua hata kupa maujuzi yote. Wewe tumia akili. Yesu anasemaje kwenye Mathayo 7:24 tumesoma? Anasema namfananisha na yule mtu aliyojenga nyumba kwenye mwamba. Haleluya. Mtu mwenye akili, mwenye kujenga nyumba kwenye mwamba. Haleluya. Haanzishe duka mahali ambapo kwenye vibaka, haanzishe duka mahali penye umbea. Aanzishe huyu mtu pengine kwenye inspiration aliitwa pengine alipo mnyimivu, kumbe mvumilivu. Alifika mahali hata nguo alivaa magubasi tu. Kuna watu walimuita pengine Freemason, wakamuita vitu vya ajabu, kumbe ni endurance na uvumilivu. Leo hii anavaa sasa yuko super. Amen. Lakini alianza kwenye hali ngumu kabisa. Huyu mtu kumbe na mimi jamani, na mimi tukalianza kwenye hali hii kweli. Kila mmoja Mungu amempa kwenye level yake ya kuanzia. Mungu anaweza kukupa kwenye level ulionayo ya mishahara, mwingine ya mikopo, lakini mwenzako alihaswa mwenyewe, alifanya kibarua akavumilia, leo ana duka kubwa. Lakini point ya msingi ambayo nataka nieleze ni hii hard working. Hakuna mafanikio yanaweza kutokea kimiujiza. Kama unaweza andika, hakuna mafanikio yanaweza kutokea kwako kimiujiza. Kila mafanikio bora ni matokeo ya kazi ngumu. Ka hard working Dori ni kufanya kazi ngumu. Simaanishi jamani kufanya kazi mpaka misuli ifanye nini iume. Simaanishi hivyo, sawa? Na maanisha hivi, kama unafanya kazi sawa, masaa unatakiwa kufanya kazi masaa 20, let's say masaa 10, si ndivyo? Unatakiwa ufanye masaa 10 kweli. Bwana anasema mimi na nguvu.
Amen.
Kwenye hard working hakuna huduma yenye nguvu duniani kama sio kuhani aliyokosa roho ya hiyo perspiration au hard working. Ni huyo ambaye amedumu kwenye maombi masaa 7. Niko naangalia mababa ambao wametangulia kwenye ministry, ikabidi nilie machozi. Sijawahi kufanya hivyo. Yaani worship, mtu anaabudu, umesikia? Ana worship. Yaani ile worship masaa 7. Umeona vizuri hapo? Masaa 7. Alafu anaingia kwenye prayer masaa 12 au 13. Ni kila siku masaa 12, 13. Huwezi niambie baba sina muda. Ni muhimu sana kwenye hard working hii kufanya kazi kwa ugumu, kwa uvumilivu, sawa? Kwa nguvu kubwa. Ni mazingira kuweka ratiba. Hebu just imagine, wewe unataka kutoboa na kufanikiwa kwako lazima kupitia kwa Yesu, sio kwa njia nyingine. Ni lazima utenge muda wa kuwa na Mungu. Tenga muda kuwa na Mungu. Wewe unalala saa 4. Ukilala saa 4 unasema tu Mungu nisaidie, asante kutulinda usiku. Mafanikio gani utakayotoboa wewe? Kuna Kuna mavitu yako hapo, unafika mahali, tenga muda. Najua kesho naenda kazini, najua kesho nakuwa hivi, nimelala hapo, napikia chakula watoto mapema, tutakula saa 2, saa 2, saa 3, lakini huu muda nitarelax kwanza hapa nje, umeelewa? Mimi naanza kuingia kwenye prayer saa 4. Najua saa 4 nafanya prayer, saa 5 nafanya prayer, saa 6 nafanya prayer, saa 7 nafanya prayer, saa 8 nafanya every day masaa 5 naombea ile picha niliyokuwa nayo, naiombea ile duka, naiombea ile huduma, naiombea hiyo kazi. Every day ukidhinisha mara mwezi una masaa mangapi? Hebu piga hesabu. 5 every day, 5 hours. Amen. Kwa mwezi masaa mangapi? Piga hesabu haraka hapo. Kwa mwezi masaa mangapi umeomba? Kwa mwezi masaa mangapi? Lazima utajua wewe utaitwa mtu hard worker. Somebody say amen. Kwa sababu gani? Ukiingia kwenye duka upako uko pale, kuna mwezi mzima upo kwenye prayer, unaombea huduma. Leo hatuwezi kwenda kwenye ministry kubwa bila kufanya vita kwenye ulimwengu wa kiroho. Si kung'ang'ania tu kuomba, tumeamua kuomba siku mbili tatu. Lazima ufike mahali unaposema unapenda huduma ya prophet, sio lazima pa una ya hard working ya prayer. Lazima ufike mahali unatoa dhabihu kiwango gani kwenye huduma ya prophet. Unafika unatoa muda wako kama fungu la 10 la muda. Prophet anahitaji fungu la 10 fedha tu. Prophet anahitaji kuimarika. Prophet anahitaji afundishe. Prophet anahitaji kubebwa. Prophet anahitaji kutunzwa. Ni nani amefika mahali akafanya ile hard working, akadumu kwenye prayer, akabeba prophet kama alivyo, akafanya prayer ili kwamba at the end of day prophet anaposimama kwenye altar, anapofundisha anajisikia raha. Naelewa na anafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo unakuta hamwezi kupokea matunda ya mafanikio kwenye ubora wenu unapokosa hiyo hard working kama spirit. Kuna mtu anaweza nielewa vizuri hapo? Kuna mtu anaelewa vizuri hapo? Kuna watu wanasema tunatamani. Kuna mtu amenipigia simu leo. Hebu angalia, anasema, "Daddy, uliwahi kunitabiria nitakuwa na gari ya kwanza na gari ya pili na gari ya tatu. Daddy, hebu piga kicheko mara moja." Oi, ananifanyia mimi hivi. Unaona daddy, kweli nilitoaga, nilimwambia kuna wakati alikuwa nani, yani kuna muda ananipigia simu, "Daddy uko wapi?" Niko, anasema, "Daddy, njoo kwenye sheri fulani, jaza mafuta." Nakuja pana jaza, naweka full tank. Siku nyingine nachukua gari ya mama full tank. Ikafika mahali tukaachana kabisa, tukaenda mbali kabisa. Mimi sikumwacha kumwombea, nikaenda kumwombea, nikamwambia dhabihu hizi Mungu akupe utele wa kumiliki na kutawala. Leo na majumba ya kutosha. Leo naambia daddy, nimepata gari nyingine pia, hali ya moja pia. Daddy, natamani leo nikuja, leo nataka aje aionyeshe majibu ya kile. Nikamwambia ile ni kidogo tu ulichokifanyaga kumfanyia nani prophet, kwa sababu prophet alikuwa hawazi habari mafuta, alikuwa anafikiri tutajaziwa, si ndio? Pastor hapo kwa jaziwa, anajaziwa. Leo huduma hii umepeleka wapi? Lazima ufike hard working, hard working, my daughter, ni uvumilivu ambao wa kiungu, ni divine intervention. Lazima Mungu aingilie kati kwenye hard working, yaani ili uweze kufikia kiwango ambacho unajitoa wakati ukijua kuna bomba la baraka linakwenda kuachiliwa kwangu mwenyewe, kwa watoto wangu, kwa uzao wangu. Kuna mtu anaweza nielewa vizuri hapo? Hakuna, nimesema hakuna mafanikio yanayekuja kwa miujiza. Nabii yote akwambie pokea fedha na wewe ukasema amen. Mimi napenda kubali tu amen, lakini what next there ni hard working. Somebody say amen. Lazima ushike hiyo prophecy, uikamate hiyo prophecy, alafu uipeleke katika nini? Spiritual realm, kwenye ulimwengu wa kiroho, alafu kisha ugeuze ule unabii uwe kitu, ule unabii uwe fedha, ule unabii uwe nyumba, ule unabii uwe nini, siwi uwe mke, uwe watoto, iwe familia. Ni through hard working. Somebody say amen. Christian hawapendi kusema ukweli. Wakristo hawapendi kusema ukweli. Nataka kwenye hard working ndo hapo kwenye ulimwengu wa kujitoa, wa kujihatarisha. Ukienda pande zingine, mtu anajenga msikiti yeye mwenyewe. Nyie mnakaa, mtu anakwenda katibu, mtu anakwenda Lebanon, anarudi hapa ana milioni 50, anajenga msikiti mwenyewe, afu anakabidhi kwa kadhi. Ninyi mnafanya nini? Hard working. Tunataka tubarikiwe. Kutoa tu hapo ujenzi wa kanisa inafika mpaka mshikane mashati, na wengine mpaka muda huu unaposema hivi hapa tunavyoongea tayari wameshaanza ku withdraw. Ah, mimi sitoi ile niliahidi, ile imeshinda. We mtu mmoja anajenga nini msikiti afu anakabidhi kwa kadhi, anakabidhi kwa shehe, ameingiza milioni zake 50 ameweka hapo. Nyinyi mnasikia mambo? Nani amefika mahali Mkristo amejenga kanisa amemaliza akasema bwana mchungaji hii hapa. Nani? Hapo nataka kutoboa. Eti mali zote za duniani tumiliki, tutawale. Wapi?
Haipo hiyo. Afadhali umenisaidia. Haipo. Huwezi fika mahali. Ndio maana kuna vibaka wengi wameingia ndani ya makanisa, wamejenga vikanisa ili kuwala fedha zenu. Lazima ndo kuwadanganya, kuambia kuna hiki na hiki. Ufike mahali umsifie mtumishi wa Mungu kama Mungu. Yaani unajua nabii wewe uko hivi, nabii wewe ni Mungu kabisa. Oh, unakaa alafu baada ya hapo kwa kumbe nisifie nabii tayari shatoboa na kununulia gari. Nyang'au, huu ni ujinga. Hivi vitu haviendi hivi. Hard working. Hakuna muujiza pasipo muujiza wa mafanikio pasipokuwa na uwezo wa kudumu kufanya kazi kwa bidii. Hiyo bidii sisemi utumie nguvu zako sana. Hii bidii ni uwezo wa kudumu na jambo moja kwa muda mrefu mpaka litokee hilo jambo, mpaka ulipate hilo jambo. Sio unafika tu mahali hapa unaanzisha hiki hapa umeacha, umeanzisha kilimo cha nyanya siku mbili tatu umeacha, umeanza kuja unafuga bata mzinga umeacha. Wewe ni nani? Unakomaa nacho hiyo mpaka uitwe mama wa bata mzinga, mpaka uitwe mama wa nani, wa njiwa, mpaka uitwe mama sungura. Hakuna mama sungura kwenye maana, mpaka uitwe mama, hata yuko mama sungura, sinakuuliza pasta, hayuko mama sungura huko Uobeza, hayuko mama sungura. Kwa nini anaitwa mama sungura? Kwa sababu gani? Yeye ana hard working. Si mshangilie. Wewe kama hutaki title, mnakaa kanisani, unakuja hapo na nyuta suti ya maana, lakini bado maisha yako ni magumu ndani. Hii kitu haipo kwa jina la Yesu. Mimi kama nabii wa Bwana, mimi kama ni mtoto wa Apostle Vincent Mkala, ninalaani sana mtu ambaye hana spirit ya hard working. Na lazima niseme mafanikio ni roho, ihitaji spirit, ihitaji roho ya mafanikio, na Mungu anakwenda kupa katika jina la Yesu. Mungu Yesu ni kiteta, yeye ni Mungu anayeamua katika haki. Mungu akupe in the name of Jesus Christ. Hallelujah, church. May you receive the power of success. May you receive the power of success. May you receive the spirit of success. In the name of Jesus Christ. You are highly favored in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hard working. Mhubiri 5:9 anasema, lakini pamoja na hayo manufaa ya nchi kwa kila njia ni mfalme anayejibidisha. Ni mfalme anayefanya nini? Anayejibidisha. Hey! Mhubiri 5:9 anasemaje? Lakini pamoja na hayo, pamoja na maombi, pamoja na miujiza, pamoja na whatever, amen, lakini mfalme anayefanya nini? Anayejibidisha kwa ajili ya shamba. Anajibidisha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ofisi, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya ndoa. Mfalme anajibidisha. Naelezea success, mafanikio kama roho. Ni mfalme. Mithali 14:23, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya nini? Ya midomo huleta hasara tu. Katika kila kazi kuna nini? Katika kila nini? Mithali kama nimesema 10 na ngapi? Katika kila kazi pana nini? Haifai. Pana faida. Bali maneno ya midomo yanafanya nini? Yanaleta nini? Simsome. Maneno ya midomo yanaleta nini? Hasara, yanaleta faida. Yanaleta nini? Yanaleta hasara. Kila kazi unaifanya, Pastor Eva, pana faida. Pana faida. I love you for real. Pana faida. Kila kazi unaifanya. Leo unatembeza sabuni zako. Zimeandikwa pale nini sasa? Nini nimeona pale kwenye mitandao kule. Nimeona sio Eva nini si solution, soap solution. Kila kazi, lakini amesema hivi, lazima ujue nahitaji kila doli. Pia pale kumbatia kuku zako, weka kuku pale, sema doli sio nini na nini. Ona kazi wote, Mungu nisaidie. Prophet naomba basi hata mafuta upako. Ni mimi muda wangu wote ninunue ni kuna vitu vingine ajabu sana unajua duniani hapa. Yaani fika mahali tunafanya vitu mpaka waganga wenyewe kienyeji wanaona kama tumewapita. Yaani kama tunaroga yetu tunawanga safari. Kwa vitu ambavyo hakuna muujiza wowote kwenye mafanikio. Sawa? Kila muujiza lazima ni matokeo ya kufanya kazi kwa nini? Kwa bidii. Mshangilie Bwana Yesu. Katika kila kazi, Mithali 14:23, kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Muhimu sana kufanya kazi kwa bidii. Mithali 13:11 anasema mali iliyopatikana kwa haraka itapungua. Amen. Bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa.
Mali inayopatikana kwa nini? Inafanya nini? Itapungua. Bali inayopatikana kidogo kidogo itafanya nini? Wewe unataka tu ulale hivi hivi. Eti uamke tu huu Prado unakuta nje. Eti wewe usikimbie. Narudi wewe usikimbie. Unaamka tu pu eti trekta liko pale. Kwenda kulima. Asi kwa rahisi sana hiyo. Unaamka tu pu, wewe umelala, unataka kuolewa eti. Kwa mfano. Mabinti semeni ndio. Ngoja sasa. Wewe umekaa, yaani unasema, yaani kwa mfano umetoka umeoga vizuri, mle ndani unajilemba lemba, piga lipstick, unatoka na mlango tu unakuta ile sawa kuja kama hivi. Oh, wow. Hallelujah. Na mle hakuna. Hakuna. Hard working. Kwenye hard working kuna kujihatarisha, kuna kujitoa, kuna kujitolea, kuna kushinda maneno ya watu. Amen. Akija bwana anasema hivi, mali inapatikana kwa haraka, inakwisha haraka, inaondoka haraka. Mahusiano ya haraka haraka, ya mabinti mnaharakisha haraka haraka kukaa na vidume vya watu, vibaba vya watu, vijemba vya watu. Hivi hivi unaanza kudate na mwanamume ambaye tayari ana mke wake. Una akili nzuri wewe? Una akili nzuri? Tayari mwana kwamba una mwanamke mwenye akili kwanza hatakubali. Hata akisikia wewe umempa mtoto, umempa mimba. Hakusema hii mimba ni ya huko huko. Kwanza sikuelewi. Mimi ni mume wangu. Sikuelewi. Mwenye akili nimesoma andiko moja juzi. Jamaa anasema anamwambia hivi unasemaje? Kaja kabinti kama akasema nimepata mimba na mume wake. Ndio kwa sababu ni maarufu akasema hivi, hata kama ungepigwa watoto sita kimbelembele chako, this is my husband. Umeelewa? Tumetoka na mimba. Acha ujinga huko, mimi sitaki kujua vitu vingine. Lazima ujue mwanamke baba amegharamiwa. Sio unaona unasikia teacher. Sio unakurupuka tu eti mimi kazi nikupiga tu mkanda hivi. Pesa mkanda hivi, unajigeuza geuza unaangalia hivi, hivi na hivi. Unatoka pale unapata kabinti kata. Haipo, haipo. Kwenye hard working jamani. Mambo ya haraka haraka haya ndio unasikia unaoa kipuli, unaoa trekta, unaoa nyang'au, unaoa ngedere. Inafika mahali unaweza kuchukua na ukawa na mke. Mke anajua ni mtu ajabu. Unaweza kuwa na mke lakini anahama nyumbani kwanza, anakaa kwanza kwa watu wiki mbili. Sasa wiki mbili huko anapikia nani? Wewe unakaa unasaka tu kuku, unasaka kuku. Yuko wapi? Amekwenda kutembelea Moshi. Sio mimi wewe. Mimi ni hapa. My beautiful, come on. Shika namna hii. Wacha. Wacha kwa jina la Yesu. Waliseme, walibague, lakini mimi kwenye hard working, kwenye ulimwengu wa familia yangu, cheupe wangu. Lazima tujue haya mambo. Lazima ujue hakuna jambo la haraka haraka. It took me a time, amen, to have a very beautiful wife. It took me a time. Mimi nilibaguliwa, mimi nilifanyiwa vitu mengi, lakini it took me a time kwenye hard working. Hard working ni uvumilivu, endurance. Kwenye hard working hakuna mbadala. Sema mimi baba. Hamna mbadala. Wewe fanya, wewe toa jasho, hakikisha kile ulichokijengea picha ukipate. Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amen.
Hard working. Watu wanaelewa. Kuna mtu mmoja yuko kwenye nani kule, mimi sitaki kumtaja. Yeye sasa hizi anamtaka mwana binti. Huyu binti sio aligombana naye, mimi sijui amemnunulia mpaka sasa hivi gari mbili zimekuja. Mimi najua na mimi naangalia duniani kule, naangalia pia kulivyo. Lakini kuna kitu anajifunza kwamba huyu jamaa huyu endurance, hard working. Iko siku atamnyanyua yule binti. Atamchukua kwa sababu yeye mpaka anahojiwa. Anasema mimi ni mwanadamu, nilifanya makosa lakini namhitaji. Lakini kubali yetu naoa. Nafunga naye ndoa. Jamani, na jamani, jamani. Amekubali kudhalilika kwenye hard working, anakubali kudhalilika, anakubali kuitwa bwege. Iko siku kabinti akapa kanakuja tayari. Lakini alishaitwa bwege, alishaitwa hard working. Yaani kubali wewe kuaibika. Kubali hivyo hivyo. Unafuga kuku mmoja huyo kuku kwa shakua huyo huyo, unampiga sindano. Wewe kubali kuku gani? Hana mkia, sio nini? Wewe mlete mpumzishe. Bweke, umesikia? Mmesoma andiko nasema anasemaje? Mali zinazopatikana kwa haraka zinakwisha. Ila mjasoma au ni mimi nimesoma? Bali mali zinapatikana kidogo kidogo zinafanya nini? Hizi zinafanya nini?
Zinazidishwa.
Zinazidishiwa. Kakuku kameruka, kapiga sindano kaleta, kapulizie, kawekee.
Hivyo hivyo mwisho wa siku atapata jogoo, hata kama jogoo huna, katapata jogoo koko mitaani, katapanda, kataanza kutaga. Anasema oh, Mungu asante. Taratibu, usile mayai. Ukiwa weka vizuri mayai, tunza kama totoa. Kama kwenda kwenda, kama kwenda kwenda, mwisho wa siku unapata jogoo. Mwisho wa siku jamani, sio mimi nataka jogoo mkubwa mkubwa angalau nipate mbegu hapa. Sawa. Anakwambia mimi natafuta kuku wa kuchinja wa kula. Unabadilishana naye, anapata jogoo kubwa kidogo. Mwisho wa siku unaitwa mama kuku.
Amen.
Wewe unakaa tu unataka tu uamke asubuhi. Oh, unafika pale unataka kwecha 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 kwecha. Una kuku warefu wafupi. Hii haipo, haipo. Mtasugua magoti nyorokole, mtapiga kelele, mtaimba kwaya na teza rohoni. Hakuna mafanikio yanayokurupuka tu kama umeamka umelala na kuamka. Kila mafanikio lazima jitihada za ziada zitokee. Na jitihada za ziada ni nyuma ya kumwamini Yesu Kristo, kudumu katika Roho Mtakatifu, kuishi kwenye akili na ufahamu wa ziada, nyuma ya mafundisho, nyuma ya instructions. Mungu akupe katika jina la Yesu. Watu wanaangamia kukosa maarifa. Hajasema watu wanaangamia kukosa miujiza, wanaangamia kukosa maarifa. Na kwenda kumaliza pointi yangu ya mwisho, alafu muende nyumbani mkafanikiwe, inawezekana. Na mimi nilikuwa nikufariji sana. Nikufariji sana, isaidii sana. Lakini Mithali sura ya 12 ule mstari wa 24 anasema mkono wa mwenye bidii utatawala. Haleluya. Sasa umesikia vizuri? Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Mkono wenye nini? Mkono mwenye bidii unafanya nini, Dota? Mvivu atalipishwa kodi. Mithali ngapi hiyo? Hebu soma kwa sababu anasemaje? Hebu nidanganye.
Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi.
Utatawala. Kumbe imeandikwa mvivu utalipishwa kodi ya nyumba. Sema ndio baba. Asema inaitwa pale, inaitwa basi. Kuna watu wanasema baba, mimi nahama ya church. Wewe hata ukihama nisaidie sana. Kwa sababu gani? Mimi nataka ufanikiwe. Kuwa na hiyo hasira kwa jina la Yesu. Utalipishwa rent, inaitwa ni rent. Na pale waje Kiswahili, ili kwamba kuvutie, wameandika Kiingereza rent. Si ndivyo? Daughter, are you there? Imeandikwa ni rent. Si ndivyo? Rent. Ni nini? House rent au kodi. Lakini anasema watalipishwa. Unajua kwenye, hebu wote mniangalie. Hata ambao hamjajenga, mniangalie, mimi sio swaponi. Roho ya mafanikio iingie kwenu kwa nguvu kwa jina la Yesu. Ninapofundisha somo la mafanikio na waingiza hiyo spirit ya mafanikio kwa nguvu. Utake usitake, lakini ukikaa hivi utapanchi. Anasema mkono, anasema nini? Mkono ni nini? Unafanya nini? Utatawala. Bali analipa. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu ya mwisho namba 5 ya mwisho kabisa, na somo tumelimaliza, alafu tutakwenda kwenye eneo nyingine la msingi baadaye Jumapili ijayo. Alika na rafiki yako, mwambie Mungu ametupa baba ajuaye kufundisha. Amen. Inaitwa supplication. Namba 5, sala na dua. Sala na dua. Supplication. Amen. Maombi. Amen. Hakuna mafanikio ya nguvu pasipo kumhusisha nani? Mungu. Praise God. Kila kitu unachokifanya Pastor Levi, sala na dua. Mifumo ikiongezeka. Nimependa sana staili yako. Sala na dua. Baki ni shukurani, thanksgiving. Sungura umezaliana, malimbuko yatoe. Usiogope. Baba atapokea ni anapokea tu sungura, anakuja anapokea. Umeona vizuri? Maana ndivyo ilivyo. Baba anapokea tayari kule, wewe kuna ulinzi. Jifunzeni kwa hayo. Umeelewa? Kuku wale product ya kwanza inapotokea na dori, nimeona umefanya vizuri. Mauzo ya kwanza kama hujauza, kuna kitu kinaitwa malimbuko. Toa malimbuko hayana idadi. Unajua kabla sijala mimi madhabahu iende, kuku wako wawili lete. Amen. Ukiongeza na kimbelembele kile cha ndani, lete hata 10, lete. Baba akatae atakula na watoto wake watanenepa mashavu vizuri kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu sala na dua. Amen. Sala na nini kanisa?
Zaburi ya 123 27 mstari wa kwanza, Bwana asipoijenga nini nyumba, wajengao hufanya kazi bure. Mafanikio yoyote pasipo Mungu, kumhusisha Mungu, pasipo sala na dua, lolote utakalolifanya my daughter halifanikiwi. Lile duka lako kubwa halifanikiwi. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, basi na tukikaribia kiti cha nini? Cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Amen. Hakuna mafanikio ya nguvu pasipo kumhusisha nani? Mungu 100%. Lazima ujue pointi yangu ya mwisho ni amkimbilia Mungu, sikimbilie mganga wa kienyeji. Mwanzo sura 11 ule mstari wa 6 tuliona kwamba watu walijenga mnara pasipo kumtegemea nani? Mungu. Mnakumbuka vizuri? Mungu akawaangusha kwa kiburi chao. Mungu akawaangusha kwa mienendo yao mibaya. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 6, mimi nilipanda Apolo. Amen. Mimi nilipanda Apolo akatia maji. Paulo anasema alipanda, Apolo akatia nani? Akatia maji. Bwana Yesu asifiwe. Bali mwenye kukuza ni nani? Ni Mungu. Tafsiri yake ni hivi, sawa? Duka, biashara, mifugo unataka kuanzisha, sio? Anzisha wewe, sio hivyo? Lakini ukiingiza yes application, sala na dua, kanuni zake zote, mwenye kukuza duka lako wala si wateja unaotegemea. Mwenye kukuza duka lako, mwenye kukuza shamba lako ni Mungu Baba aliye hai, aliyomtoa mwanao Yesu Kristo wa pekee, ili katika yeye usibaki kwenye dhambi, ili katika wewe usio maskini tena. Mungu akupe katika jina la Yesu. Mungu akufanye upya in the name of Jesus. Akupe level ya mafanikio katika jina la Yesu. Akuinue tena in the name of Jesus. Akufanye baraka juu ya baraka. Akufanye kichwa tu na wala sio mkia. Jehova Yawe afanye jambo jipya in the name of Jesus.